Bwana, unaambiwa saa 8 za usiku Miranda anapigiwa simu na mama yake, anaambiwa kuna tatizo kubwa sana. Miranda anachanganyikiwa, haelewi afanye nini. Sasa hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 5, tukawa tunajiuliza tatizo gani hilo na kwa nini mama yake apige simu nyakati za usiku. Inaonekana ni tatizo kubwa kweli kweli, tatizo zito. Sasa hapo ndo tukasema tukutane sehemu ya 6. Na asante sana kwa wewe ambao umenisupport, mzigo umeupata leo leo wa moto kabisa. Karibu kwenye sehemu ya 6, ikiwa ndo sehemu ya mwisho ya huu mzigo wa kuitwa Mkata Ticket. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Bwana, karibu tupate kujua hiyo simu ya usiku ilikuwa ina taarifa gani imebeba. Karibu sana.
Nyie, siku moja tulikuwa tumelala. Nakumbuka ilikuwa ni usiku. Simu yangu iliita. Nikasema jamani, nani tena usiku huu ananipigia simu? Brett akaniambia hata sijui. Kweli Brett alichukua simu yangu juu ya drawer, akaitazama akasema ni mama anapiga. Unajua kwanza nilishtuka, maana ni usiku. Brett akasema pokea sasa. Nikamwambia Brett, sijui kuna nini usiku huu. Mama sio kawaida kunipigia usiku jamani. Ukipokea ndo utajua sasa. Kweli nilichukua ile simu nikaipokea. Kwanza nikamsalimia mama. Mama kanijibu, nikamwambia mama, hivi ni kwema huko? Mbona simu za usiku saa hizi? Mamangu akasema sio kwema mwanangu. Kwanza poleni kwa usumbufu usiku huu. Mimi nikamwambia mama, nini shida? Akasema ni mtoto huku. Alianza vihoma homa. Mimi nikajua ni kawaida, nikampeleka hospitali akatibiwa, tukarudi nyumbani. Lakini usiku huu mtoto amezidiwa, hata kupumua vizuri hawezi. Kwa nimemleta tena hospitalini, lakini anapumulia mashine. Nikaona nikujuze. Nikasema ui, kwa sababu moyo wangu ulishtuka. Niliumia sana. Nikasema poleni mama. Sasa kimempata nini mwanangu? Nilikuwa naomba bora wewe uje mwanangu. Hayo mengine tutatafakari na kuamua kwa pamoja tukiwa huku huku. Hapo mimi msikilizaji nazidi kuchanganyikiwa. Au mwanangu kafa alafu mama hasemi. Mpaka anasema niende ndo tutaongea huko. Mwanangu anashindwa kupumua. He. Nye nilitetemeka. Bright alichukua simu akasema poleni sana mama. Mama akasema asante mwanangu, ndo hivyo tena. Bright akasema basi atakuja huyu kesho mama. Ngoja nifanye utaratibu wa ndege maana mtoto amelazwa hospitali gani? Mama akasema Mwananyamala mwanangu. Bright akasema sawa mama, kuna rafiki yangu yuko hapo, ngoja nampigia aje waone. Mama akasema sawa mwanangu. Kwa Bright akasema atatangulia mwenzangu na kisha mimi baada ya kuweka mambo sawa kazini nitafuata. Mama akamwambia asante mwanangu. Basi akakata pale simu. Bright alichukua simu yake akapiga mahali, kumbe ni kwa mtu wa tiketi za ndege. Wakaongea, ikaonyesha kwamba mimi siwezi kupata tiketi kwa sababu ndege ilikuwa imejaa. Basi akasema itabidi uwahi tu na basi. Nikasema sawa. Lakini hapo msikilizaji, nilikuwa nalia. Mume wangu alinibembeleza na kunifariji huku akiwa anasema ya kwamba ukilia unamchulia uchuro mtoto. Nikaona ni kweli. Basi nilianza pale kupanga panga vijinguo nikisaidiana na baby, lakini naona kabisa yani niende na mtoto na dada yake ili nikawe na amani huko. Hivyo nikamwambia dada wa kazi ajiandae pamoja na mtoto amwandae. Hapo mimba mimi ilikuwa na miezi hiyo 7. Sikupata usingizi. Nilikesha mpaka muda ulipoweza kukaribia wa kwenda stand, ndio nikajiandaa. Kwa baby alitupeleka. Tulianza safari ya Dar es Salaam. Tulifika Dar usiku. Nilichukua pale usafiri hadi nyumbani. Nikakuta mama yupo. Ndio nikamuuliza mama kulikoni. Mama akaniambia mwanangu, mtoto alianza kuumwa ghafla tu. Tumepima kila kitu lakini hawaoni tatizo mwanangu. Ha? Akasema mama kweli? Akasema sasa shida ni nini mama? Akasema sijui mwanangu. Ndio nasubiri kesho mume wako aliongea na dokta, ndio akasema kwamba kuna kipimo tutapimwa aangaliwe mtoto, ni kipimo kikubwa mwanangu. Labda ndo tutajua hapo. Nikasema sawa mama, naomba kwanza niende nikamuone. Akasema mwanangu, nimemwacha mdogo wako na mtoto, na huu sio muda wa kuweza kuona ugonjwa, umeona? Nikamwambia mama, yule mimi ni mwanangu, siwezi kulala sijamuona, na nimekuja kwa ajili yake. Huyu dada wangu wa kazi, yeye anajimudu, muelekeze tu kila kitu, nipeleke mimi hospitalini, nitalala na mwanangu. Mama akaniambia sawa. Kwa nilienda bafuni nikakoga na kisha nikajiandaa na kufungasha pale nguo, kisha hao tukaenda sasa hospitalini. Niliongea na manesi pale na kuwajuza kwamba mimi ndiye mama mzazi.
Tena nimetoka safari ya mbali. Kwa akaniruhusu pale kwenda kumuona mwanangu. Niliingia pale nilimkuta mtoto wangu amelala pale huku mwili ukiwa na vipele vidogo vidogo. Nini kimempata mwanangu mimi? Mama, kwa nini anapumulia mashine mama mwanangu? Hapo nilikuwa nauliza, lakini kusema ukweli nilishindwa kujikaza. Machozi yananitoka. Nesi akasema, dada, hutakiwi kulia. Jipe moyo, mtoto atapona huyo. Na anahitaji ujasiri wako, sawa? Nikasema sawa. Akasema sasa itabidi abaki mmoja tu, mwingine mje kesho. Kina mama pale wakaondoka. Wakaondoka na dogo, mimi nikabaki pale na mtoto. Nilimpigia simu mume wangu nikamwelekeza. Akasema tusubiri majibu, yule rafiki yake amesimamia pale vipimo, hivyo kesho tu majibu yatapatikana. Nikasema sawa mume wangu. Kwa nilitulia, japo nilikuwa na mawazo sana. Yaani kila ninapomtazama mwanangu nilikuwa na mawazo. Nilijikuta nasali mno kumomba Mungu amponye mtoto wangu. Nilikuja kupitwa na usingizi usiku mwingi sana, lakini nilishtushwa baada ya simu yangu kuweza simu yangu iliingia ujumbe. Nilipofungua huu ujumbe nikiwa nina wenge la usingizi, message ilikuwa inatoka kwenye namba ngeni. Ujumbe ulikuwa umeandikwa, si unajifanya mjanja wewe? Hii vita ni ya kwako. Utashuhudia kila ulichonacho kinapukutika mbele ya macho yako na utalia na kusaga meno, mshenzi wewe. Na huu ni mwanzo tu. Picha bado halijaanza. Bye. Hii message kidogo ilinishtua. Ujue nilihisi labda ujumbe utakuwa umekosewa. Kwanza ilibidi ninyanyuke pale. Nikafumbua macho vizuri, labda nione vizuri labda. Lakini ujumbe ulikuwa uko vile vile. Sasa mimi nikawa najiuliza, huyu atakuwa nani? Na nini ambacho anakimaanisha? Nilijaribu kuipiga ile namba lakini haikuita wala, ilikuwa inakata tu. Nikatuma message nikaandika message, we nani? Akasema mbaya wako namba 1. Hasa hapo nikaanza kuwaza, nikakumbuka kuhusu Norin. Nikajibu, hivi wewe tukunyema wewe, mpaka lini utaendelea kulia na mimi? Mbona mimi sina muda na wewe? Na mimi sio niliye kuacha. Sasa mikwala ya nini? Nilipotuma hiyo message akajibu akasema, una roho mbaya na una maadui wengi kiasi kwamba hujui mimi ni nani eh? Sasa nakwambia utapokea mabomu na hutojua yametokea wapi. Tunaanza na huyo mtoto uliyedhulumu watu. Ui, nikachanganyikiwa, kumbe mtoto wangu. Hii ni michezo eh? Nikajibu nikamwambia, kwa nini sasa unajificha kama wewe ni mjanja? Jitokeze, pigana na mimi uso kwa uso. Mtoto wangu anahusiana na nini? Jitokeze tupigane live mimi na wewe, nakwambia nitakupata tu wewe, nitakuonesha wewe na ukoo wako mzima, mshenzi wewe. Sasa ole wako mtoto wangu afe. Nikatuma hiyo message ikaenda, lakini haikujibiwa. Jamani, nilichanganyikiwa. Sasa huyu ni nani huyu anaanzisha vita na mimi? Ui, nyie niliwaza na sikuweza hata kulala tena kusema ule kweli. Mtoto wangu huyu karogwa. Sasa na nani jamani? Eti nani atakuwa amemroga mwanangu jamani? Eti msikilizaji. Unajua nilifikiria maadui zangu mimi ni Norin na kina Nasri, lakini najua kina Nasri hawawezi kumfanya kitu kibaya mtoto wao, ni damu yao. Sasa Norin ndo kafikia huku kweli? Unajua niliwaza mengi mno. Kulipokucha kina mama wakaleta pale chakula hospitalini, mimi nikamwambia mama kuhusu ile message. Kwanza mama mpaka mwenyewe alishangaa sana. Akasema sasa huyu ni nani mwanangu? Kwani una ugomvi na nani na nani na nani? Nikasema mama, zaidi ya kina Nasri mimi sina ugomvi na mtu, labda tu dada mmoja hivi ambaye ni dokta, alikuwa mpenzi wa zamani wa mume wangu. Niligombana naye kwa sababu alikuwa anamfuatilia sana mume wangu. Nilimwambia hivyo mama sababu sikutaka kumwambia ukweli wote. Mama akasema, anatujua sisi huyo mwanamke kweli? Anajua sisi tunakoishi? Nikamwambia mama sijui. Huyo mwanamke ndiye mimi namkumbuka kama adui yangu, lakini sina adui mwingine mama. Na labda kina Nasri, ila kina Nasri mama hawezi kumdhuru, huyu ni mtoto wao mama, ni damu yao. Ni damu yao hii mama. Mwanangu, kama ni hivyo tufanye nini sasa? Nikasema mama, mimi nitatafuta tu mganga mzuri tu mama, nipambane nao, siwezi mimi kukaa kimya kwenye hili. Miranda mwanangu, tangia unakuwa sijawahi kukupeleka kwenye uganga kwa sababu mimi siamini huko. Hebu unaona tupige goti tumuombe Mungu tu naye atusaidie kwenye hili. Nikamwambia mama, mimi nitafanya lolote ili tu mwanangu apone, lolote mama. Na nitamjua tu huyu mtu ni nani anayetutisha hivi. Ngoja nisubiri majibu ya dokta. Mama akaniambia sawa. Lakini msikilizaji, nilikuwa nawaza sana. Nikakumbuka Msichana mmoja hivi nilisoma naye anaishi Kibiti huko. Na nilisikia huko kuna wataalam, lakini sasa nampata vipi? Na hii vita na lazima mimi nishinde. Hii mtoto, yani hii vita mtoto wangu lazima apone kwa namna yoyote ile. Kwa nikafungua pale Facebook, nikamtafuta Tatu John ambaye ndio huyo wa Kibiti, nikampata. Nikamtumia ujumbe kwamba bwana mimi nina shida. Nikaweka pale na namba yangu ya simu pale. Vile hakuwa hewani, ile kiingia tu aone. Nilikaa pale mida ya saa 4 hivi daktari alikuja na majibu, akanisalimia na kisha akasema, Shem, nimekuja na majibu ya vipimo hapa lakini kuna shida kidogo. Nikamwambia shida gani daktari? Akasema, Shem bwana, vipimo vyote vinaonyesha hakuna shida yoyote kwa mtoto ilionekana, lakini hatujui ni nini kinachosababisha mtoto awe katika hali hii shemeji. Unajua nilitahayari. Nilichoka. Nikasema, Shemo, mtoto wangu anaumwa. Hasemi, amelala tu, hawezi kupumua. Nini shida? Inakuwaje vipimo vionyeshi kwamba hana tatizo lolote? Shemeji, ndo kitu ambacho hata sisi pia tunajiuliza, maana vifaa vya hospitalini hivi na tunapima ni vifaa vya kisasa kabisa, ila vinaonyesha mtoto hana ugonjwa wote ule. Kila kitu kiko sawa. Nikamwambia okay, sawa shemeji. Basi naomba mniruhusu mimi nimchukue mtoto wangu shem. Niende naye nikajaribu upande mwingine. Akasema upande mwingine upi shem? Nikamwambia makanisani huko shem. Maana kama tatizo halionekani sasa tunatibu nini kama tatizo halionekani? Shemeji huyu ambaye ni dokta akasema, shemeji, tutaendelea na matibabu ya magonjwa yanayoonekana, kwa mfano vipele na homa, kuweza kuishusha na kuhangaikia mfumo wa upumuaji. Hivyo wala tusiwe na wasiwasi. Kama ni swala la maombi, naomba uendelee tu kuomba akiwa hapa hapa Shem. Mungu anasikia maombi na atatenda miujiza. Unajua mimi sikumjibu, nilikuwa nalia tu. Daktari alinishauri pale, nikaona okay, haina namna. Maana mimi nilitaka mwanangu nimpeleke kwa mganga huko. Aliondoka daktari mara na mimi pia simu yangu ikaita. Nikapokea, ilikuwa ni namba ngeni. Nikasema halo. Nikajibu pale, mambo dia. Mimi Tatu. Nimeona umenitumia message ya Facebook dia za masiku. Kwanza nikafurahi, nikamwambia Tatu dia. Hey, siko sawa hata kidogo. Mimi nina shida mno. Tatu akaniambia shida gani tena dia? Nikamwambia naomba dakika chache tu nitakupigia. Naenda sehemu tulivu. Akasema sawa. Kwa nilitoka pale odini haraka haraka nikaenda paka nje. Nikampigia rafiki yangu Tatu. Tatu akapokea haraka sana. Akasema hey, niambie kipenzi, nini shida? Nikamwambia dia, nina shida mno na mganga wa ukweli. Mwenzako yani ninajaribu zito ninalolipitia sasa hivi hapa. We, jaribu gani? Basi hapo Tatu nikamsimulia kuhusu mtoto wangu na kuhusu vitisho ambavyo napokea kwenye message. Tatu akasema, huo ni uchawi dia, maskini mtoto anaendeleaje? Nikasema bado yuko vile vile, mwanangu kalala tu, hali yake si nzuri. Akasema huko kuna mganga dia, japo yuko mbali lakini watu wanamsifia sana. Njoo tukajaribishe huko dia. Nikasema nakuja kesho tu mpenzi, mapema niko hapo. Akasema sawa, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Wahi mapema sana ili ujue, ili uje na kurudi. Nikasema asante sana, nitawahi. Unajua nilipata tumaini sasa. Nilishaamua kupambana na mimi. Nilikaa hospitalini, mama alikuja tena jioni, akaleta pale chakula, lakini hakuja peke yake, alikuja na watu wa kanisani kwake ikiwamo mchungaji. Waliomba pale na kisha hao wakaondoka. Mimi nikamwambia mama kesho kuna mahali naenda, hivyo naomba yeye ashinde na mtoto na hawai sana kuja. Mama akaniambia unaenda wapi mwanangu? Hapo nikamtizama mama nikasema kuna rafiki yangu amefiwa na babake, hivyo naenda kuzika tu na kurudi. Mama alinitazama kisha akasema haya sawa. Mimi nililala hospitali saa 10 alfajiri tu nilijiandaa. Kina mama alipofika tu nikaaga, nikaenda kupanda gari na safari ikaanza. Nilifika mapema tu nikapokelewa na Tatu na kisha akaniambia kwamba umewahi vizuri sana, tutakuta watu hata sio wengi. Nikasema sawa. Tukachukua pale bodaboda, pikipiki, tukatembea umbali mrefu kama mwendo wa masaa mawili hivi, tukafika kwa huyo mganga sasa. Alikuwa anaishi maporini mno. Tulikuta watu wachache, tukasubiri pale zamu yetu ilipofika, mimi nikaenda sasa. Mimi ile naingia tu ndani kwenye kile kijumba cha mganga. Tatu alikuwa amekaa nje mbali kidogo na kile kibanda, maana ndio ambao watu wanaosubiria huduma huwa wanakaa kwenye viti. Nikaingia pale ndani. Ndani kile kijumba kulikuwa kuna madawa mengi, yani mengine ananing'inia amefunga hivi juu kwenye miti. Maana yeye bati lake lilikuwa limechoka choka, lilikuwa limeshikiliwa na miti. Yeye alivaa kikawaida tu japo nguo chakavu mno. Akasema karibu sana binti yangu. Nikamwambia asante sana babu. Umefika sasa, nikusaidie nini? Nikamwambia babu, mimi nimekuja kwa ajili ya mtoto wangu na watu wanaonifanyia ubaya. Mtoto ana nini? Hapo ikabidi nimsimulie kila kitu babu. Babu alikuwa ananisikiliza kwa makini sana. Nilipomaliza babu akasema shika hiki kibuyu. Sema unachokitaka ndani ya hiki kibuyu.
Nikaambia sawa. Nilipokea kibuyu nikaanza kuongea pale, nataka mwanangu apone, pia nataka kumjua huyo mbaya wangu na sitaki mtu aniguse wala hata kunidhuru. Yule babu alichukua kile kibuyu, akachukua na dawa fulani hivi akaitafuna tafuna kisha akaitemea katika kile kibuyu. Alipomaliza akasema, sasa sikiliza majibu. Binti yangu, huyo mwanao amerogwa. Siwezi kukusaidia kutegua hilo tego. He? Mimi macho alinitoka, unajua sikumuelewa huyo. Yes, ndo mtaalam. Sasa anasemaje hawezi kutegua? Nikamwambia babu, kwa nini sasa? Mwanao huyu kafanywa hivyo na damu yake. Na lengo ni kukukomesha mkosi wote. Hivyo tego alilolitega anaweza kutegua aliyetega, maana ni damu ndo imehusika. Sikuelewa damu imehusika kivipi? Nikamwambia babu, hebu naomba niambie, hebu babu kuwa mwazi nielewe. Maana mimi nimekuja kupata majibu na matibabu. Sasa ukiniambia hivyo mimi nakuwa sielewi. Kwani mtoto huyo si ana damu pande mbili, ya ubabani na umamani? Sasa damu yake ndo sababu ya hayo yote binti yangu. Hapo nadhani nimeeleweka. Na kuhusu maadui, binti yangu, una maadui watatu na waona hapa. Wote wanachuki sana na wewe. Na mmoja ameanza na mtoto wako, mwingine ni sababu ya mwanaume, na huyu mwingine ana hasira sana na wewe na anahangaika sana kwa waganga sababu anajua wewe ndo umemharibia maisha. Unajua niliwaza huyo watatu ni nani? Mimi nilijua kina Nasri, Norini. Sasa huyo watatu anayesema hapo ni nani? Na mwenye hasira hapo namjua tu ni Norini, ana hasira na mimi. Maana ndo alikuwa anataka aolewe. Nadhani hivyo alikuwa anataka aolewe na Bright, nikaolewa mimi, kwa ana hasira na mimi. Nikasema naomba unisaidie, wasinipate kabisa. Akasema sawa, lakini kwanza angaika na mwanao apone ndo uje nikufanyie dawa. Nikasema sawa babu. Kiukweli sikuelewa kitu na nikawaza, damu mwanangu ina maana karogwa na kina Nasri au ni nini? Na ninafanyaje sasa? Nikanyanyuka pale nikatoka nje huku nikiwa nina wimbi la mawazo. Sioni mbele wala sitazami. Ghafla nikakabwa, nilishtuka kumtazama alikuwa amenikaba, alikuwa ni mama mtu mzima hivi hata sikumjua. Nikasema jamani, wewe mama, mbona unanikaba? Yule mama kanzaba bonge mkibao pa. Akasema mpumbavu, nani mamako, mshenzi wa tabia. Nimekutafuta miaka mingi sana, ulidhani sitokupata eh? Ati si ulinikimbia mjini wewe, ukakimbilia mkoani, ulidhani sitokuja kukupata. Na kumbe ulimshika mume wangu kwa sababu unashinda kwa waganga, si ndio? Unajua kwa kiwango gani umeharibu maisha yangu na mwanangu wewe? Umesha kutuletea ukimwi ndani malaya wewe, si tunaishi kwa dawa tu sababu yako. Umeamua kutumaliza. Sasa kila nikimwangalia huyu mama simjui. Sikuelewa kabisa huyu mama nani. Mbona kama ni? Nikasema kama umenifananisha labda. Mbona mimi sikufahamu? Unanumiza, unanionea bure. Yule mama alinikata mtama ngwala ngwa, nikaanguka chini pu. Akasema unajitoa ufahamu eh? Mimi ni mke wa Freddy. Unataka useme humjui Freddy wewe? Si ulinikimbia mimi miaka iliyopita, sasa leo ndo nakuzika malaya mkubwa wewe. Jamani, hapo sasa ndo nikaelewa. Alikuwa na nguvu huyo mama. Alinishusha kipigo ndani ya muda mchache, nilikuwa niko hoi. Alitoka pale mganga na wagonjwa wengine waliokuwa wamesogea, maana walikuwa wamekaa mbali kidogo na kibanda kile cha mzee. Nadhani ili wasisikie mganga anavyozungumza faragha na wateja wake, ndio maana wanakaa mbali. Mganga akasema, nini mnachokifanya hapa? Pale akamnyanyua yule mama, akamtoa juu yangu. Mke wa Fred akasema, babu, niache, niache nimkomeshe huyu kahaba. Ameniliza sana mimi huyu. Amenirogea mme wangu, akabadilika mpaka leo haeleweki, na huyu malaya katuletea mpaka ukimwi ndani mwetu. Tunatumia dawa za kuongeza siku kwa sababu ya huyu, na najua kaja kuongeza dawa, sijui ananitakia nini mimi huyu mtoto. Eti wewe nimekukosea nini? Fred amefilisika kwa sababu yako. Hapo mimi nilikuwa niko kimya tu, ui. Navuta tu mafua, nimechapika vibaya mno. Mganga akasema, kwanza mmeniharibia siku. Hili eneo langu ni marufuku kupigana. Mmesababisha mizimu imekasirika. Siwezi tena kufanya kazi leo. Na pia sirogi mtu hapa. Nasaidia kutatua matatizo ya watu. Hivyo umenikosea sana we mama. Kusema amekuja kukurogea hapa. Na kwa sababu hiyo naombeni muondoke hapa haraka. Hamna shida nyie. Na ndio maana mnapata muda wa kupigana. Nisamee babu, tafadhali nisamee. Sasa yule mama ndo akawa anaomba msamaha.
Baada ya kumuona huyu, naomba unisamee, lakini mimi nina shida sana. Nimerudi kwa sababu uliniambia nije leo, naomba unisamee. Kumbuka naumia, nahangaika na mwanaume na chanzo ni huyu. Mimi nikasema naomba sana unisamee na unisikilize. Hapo mke wa Fred akasema, nikusikilize nini? Una nini cha kuniambia mimi wewe? Una nini cha kuniambia mimi? Maneno yako hayo ndio yatabadilisha maisha yangu. Uliweza kuiharibu kwa kutembea na mume wangu miaka yote hiyo, kunitesa mimi na watoto. Mme umemshika wewe, kumbe unamwendea kwa waganga. Huna cha kuniambia mimi we binti. Na hatujamaliza hapa nakwambia. We binti, utakuja kuwa na amani. Utahangaika maisha yako yote. Machozi yangu haya hayataenda bure nakwambia. Unajua mpaka niliogopa. Aliongea huku analia mke wa Fred. Mganga akasema, najua una hasira mama kwa yanayoendelea, lakini najaribu kukwambia siku zote hasira ni hasara, na huwezi kupungua kitu ukimsikiliza huyu. Unanisikia? Aliuliza hivyo mganga kwa mke wa Fred, naye akasema ndio nakusikia. Aya, wewe binti ongea. Kwanza hapo mimi nilianza kwa kuomba msamaha. Hamwezi amini wasikilizaji, nilipiga mpaka magoti kwa sababu ni kweli nilikuwa natembea na Fred na nikasema kwamba mimi niliachana naye muda mrefu sana, na mimi na maisha yangu na familia, na pia swala la ugonjwa mimi mbona sina. Kweli nilikosea sana, naomba unisamee, niliacha zamani na sijawahi kuwasiliana tena mimi na Fred. Yule mama akasema, unanitania sio? Unanidanganya. Na alivyorudi amezidiwa baada ya kuugua ghafla akiwa hoteli. Wewe si ni Miranda wewe? Sijui mlimfanya nini mkaisha kunipa mimi zigo la misumari. Nilibebe, sio manake? Niuguze, akipona tu kiguna njia, mnamchukua, anakuwa mtamu. Kwanza hapo mimi nilishangaa. Kumbe Fred anaumwa na alizidiwa akiwa na mwanamke. Kumbe Fred na amepata na ukimwi juu. Nikasema mbona mimi siishi huko? Mimi naishi mkoani na nimeolewa. Nilikuwepo Dar majuzi tu. Kutokana na matatizo ndo nimekuja huku. Na hapa sijawahi kumwona mume wako miaka mingi sana. Niko katika ndoa na nina miaka. Tafadhali naomba unisamehe, niko tayari kupima hata sasa hivi ujue kabisa kwamba mimi siye niliyomwambukiza. Na kingine, Fred alikuwa si mwaminifu muda mrefu sana. Alikuwa na wanawake wengine wengi tu, hachagui hata. Naomba unisamehe, mimi ni utoto tu wa tamaa tu na nikadanganyika kipindi kile na najutia sana. Sasa hapo mke wa Fred akasema, si umeolewa? Unasema umeolewa, basi malipo ni hapa hapa duniani. Mke wa Fred alivyosema hivi akaondoka kuelekea kama tulikokuwa tumeingilia. Mimi nilimtazama mganga akasema, majibu yako utaendelea kuyapata. Nadhani umeshajua mmoja wa adui zako sasa. Nikasema ndio babu, na sikumdhania. Kuna mambo mnafanya yanakuja kuwasumbua mbeleni. Mengine husumbua hadi vizazi vyenu. Inapaswa mwe makini katika maamuzi yenu, haswa katika mambo yanayoumiza wengine. Nikamwambia babu, nimejifunza. Sawa, nenda lakini uwe makini. Nilimfuata pale rafiki yangu Tatu aliyekuwa amesimama mahali kidogo, alikuwa anashangaa shangaa tu. Nikamfikia akaniambia, dia, nilikuwa naongea na simu kule, si unajua tena mtandao hapa haupo, narudi nakuta kama kuna vurugu, kwani nini shida? Nikamwambia dia, acha tu kwanza tuondoke hili eneo, nitakusimulia. Akasema sawa, umefanikiwa lakini. Nikamwambia hapana. Mganga akasema tatizo la mwanangu limetokana na damu yake, yani damu yake ndio chanzo cha lile tatizo, hivyo yeye hawezi kunisaidia. Na hapa sijaelewa amemaanisha nini na sijui nini nifanye mtoto wangu mimi aweze kupona jamani. Tatu akaniambia, dia, kama akasema hivyo ina maana kwamba mwanao kachezewa na ndugu yake. Nikasema ndugu yake yupi sasa? Kwani mmeo ndo baba wa mtoto? Nikasema hapana, yule na babake na ndo maana naishi na mamangu. Tatu akaniuliza, kwani uko vizuri na babake? Na yeye ana mawasiliano na mwanae? Nikasema hapana. Akasema basi jibu nalo kuhusu huyo mtoto, muulize mzazi mwenzio. Nikasema Nasri hawezi kufanya hivyo bwana. Yaani mtoto wake hawezi kumfanya hivyo. Na niliishi naye Nasri, sikuwahi kuona kama ana mambo ya kishirikina. Tatu akaniambia sasa unafikiri nani mwenye damu ya mwanao anayeweza kufanya hivyo? Basi kama sio huyo babake, basi ni wewe au bibi yake. Hapo nikajiuliza, au ni mama? Niliwaza, lakini mama kwa nini anifanyie hivyo? Jamani, mbona mimi nachanganyikiwa? Nikasema Tatu, naomba tu kwanza tuondoke, nimwahi mwanangu. Akasema sawa. Kwa hiyo tukachukua bodaboda zilikuwepo, safari ya kurudi mjini ilianza, huku mimi nikiwa nina mawazo mengi sana. Au mama alichoka kumlea akamua mroge mwanangu. Lakini mbona pesa mimi nilikuwa natuma sana tu matumizi? Na mimi mbona tangia na kuwa sijawahi kumuona mama na hayo mambo ya madawa madawa. Unajua mpaka nikajishtukia.
Yaani namwazia mama yangu haya kweli mie, kanilea kwa shida. Akasema hapana. Kwa tukafika mjini, mimi hata sikutaka kupanda gari kurudi Dar. Tulifika mjini, mimi hata sikukaa, nikapanda gari kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam. Nilifika usiku mwingi sana, lakini nikapitiliza mpaka hospitali. Nilifika nikamkuta mwanangu kalala, huku mama yuko na Biblia pale anasoma. Mama aliponiona akasema pole na safari. Nikamwambia asante mama. Mmezika salama? Nikasema kuzika kumzika nani? Yaani hapo mimi mwenyewe kwanza nishachanganyikiwa, nishasahau ya kwamba nilidanganya. Mama akanitazama kwa mshangao. Nikasema mama, mtoto ameshindaje? Akasema hivyo hivyo tu. Nikamwambia daktari alipita hapa. Daktari alipita, kuna dawa walimpatia kwa njia ya drip, wametupa pia dawa tumpake mwilini sababu ya vipele hivyo ambavyo vinamtoka. Nimemfuta na nimempaka. Nikamwambia asante mama. Mama akaniambia mwanangu, najua hali ya mjukuu wangu inakupa mawazo sana kiasi kwamba unaweza ukafanya lolote tu ili mradi apone. Ila mimi nilikuwa na kusii tumuombe Mungu kwa pamoja mwanangu. Hili litapita. Tukazane maombi kwa pamoja. Nikamwambia mama, unawezaje kusema mimi nikae tu kimya nimuombe Mungu badala ya mimi nihangaike mwanangu aweze kupona? Mama, au wewe hutaki huyu apone mama? Labda unajua nikihangaika labda nitajua kitu, si ndio mama? Unamaanisha nini? Mimi nakushauri tumuombe Mungu kwa sababu mtoto ugonjwa hauonekani. Wewe unasema mimi naogopa nitajua, wewe utajua kitu. Una maana gani? Nikamwambia mama, kwa taarifa yako, mimi nilienda mahali kuuliza kwa mtaalam, nimeambiwa mwanangu anayemfanyia awe hivyo ni damu yetu. Damu yetu inafanyaje? Mimi sijaelewa. Kivipi? Ina maana ya kwamba mama kumaliza sentensi yake akacheka kwanza. Akasema Miranda, kwa unahisi mimi ndo nimemfanya hivyo mjukuu wangu, si ndio? Nikamwambia mama, mimi sijasema hayo. Mimi nimeambiwa hivyo na mtaalamu. Miranda, mimi ndiye niliyekuzaa wewe na sio wewe ulionizaa mimi. Mimi naelewa sana kuliko wewe unavyodhania. Kauli zako tata unazielewa. Unasahau mimi ndiye nilikuzaa na kukulea mpaka umekuwa mzima na una familia Miranda. Na nilikulea vizuri, sikuwahi kukupeleka kwa mganga. Hadi leo hii unaenda kujazwa vitu, unakuja na kutaka kunishutumu mimi mamako mzazi. Unataka kujitafutia laana na mikosi mingine, si ndio? Hujui waganga ni wachonganishi baadhi yao? Sasa kama wanamjua mtu aliyefanya hayo, kwa nini wasikutajie hata kama ni mimi? Wakutajie basi kuliko kukwambia hivyo. Nikamwambia mama, mimi kwanza hata sijui kwa nini una panic wakati mimi sijasema hivyo. Kwa hili ninakaa kimya kwa sababu huyu ni mjukuu wangu. Vinginevyo usingeniona tena maishani mwako. Endelea kuhangaika kwa hao waganga. Shimo unalolichimba ni unajifukia mwenyewe. Na ufikirie kwenye hiko kichwa chako kuhusu unayoniwazia mimi mama yako. Kumbuka mimi ni mama yako, nilikuwa nina uwezo wa kutoa mimba yako ukiwa tumboni mwangu. Ningeweza kukukatilia mbali, lakini nilikuzaa nikakulea kwa upendo, ili leo wewe uje uniwazie mimi hayo, si ndio manake? Hapo mama aliongea na kisha akachukua pale kitenge chake mwenyewe na vikapu vyake akaondoka zake. Nilibaki na tafakari kauli za mganga. Mara simu yangu iliingia pale namba ngeni message. Nikafungua, ilikuwa imeandikwa habari yako mtoto wangu wa jambo, mimi Nasri. Mimi nikashangaa huyu katokea wapi leo kuulizia mtoto? Sasa nimjibu nini au nimwache? Sasa nimjibu nini? Unajua nilimtazama mtoto kitandani pale nikawaza, nikaushe tu. Roho nyingine kaniambia akifa je, utawaambia nini? Au waambie labda mtasaidiana kuweza kutafuta suluhu. Nikiwa nawaza message kaingia tena. Mbona hunijibu Miranda? Jua hiyo ni damu yangu, nina kila haki naye ya msingi na sio huyo mmeo dokta. Mimi nikaona okay, acha tu nimjibu kuepusha shari, maana kichwa changu tu kwanza kilikuwa hakiwazi, yani sijui nisemaje. Nikamwambia mtoto anaumwa, amelazwa na hali yake sio nzuri. Hapo message ikaenda kukawa kimya kidogo. Mara akajibu, ameanza kuumwa lini? Na nini kinamsumbua? Hapo mimi nikamjibu kama daktari alivyotuambia. Kwa hiyo mtoto yuko katika hali hiyo na kaa tu kimya, hujui kama hiyo ni damu ya mtu. Hivi una roho gani wewe mwanamke? Nikamwambia nisamee tu, ni kupitiwa na kuchanganyikiwa. Mimi niko da, kesho mapema tu nitafika kumwona mtoto. Nikamwambia sawa. Niona nimpigie simu mume wangu japo ni usiku, Naye akapokea, lakini nikamjuza kuhusu ujio wa Nasri, akasema haina shida, huyo ni babake, ila wewe tu uwe makini naye. Nikasema sawa. Kwa nililala, na siku iliyofuata mapema sana Nasri alipiga simu kuulizia tulipo, nikamwelekeza. Alifika na akawahi hata kabla kina mama. Alipomwona tu mtoto kwanza alishtuka, akauliza kulikoni. Mimi nikamweleza tena. Akasema no, hapa lazima tutembee. Una mtoto anavimba tu sasa hivi. Hii sio kawaida. Nini kimetokea? Na nyie mmemfanya nini mtoto? Ulikazania kumficha Miranda, kuninyima haki yangu kama baba, ili mtoto ndo haje aishi maisha haya? Hapana, nitajua tu. Natoka nitakupigia simu. Nikamwambia okay sawa. Kwa Nasri alitoka kama vile amechanganyikiwa vile. Hakuniachia hata mia. Mara mama naye alikuja na dogo. Na kakaangu naye alikuja. Nilifurahi kuweza kuwaona. Basi walinifariji mno na kisha pale wakaaga, huku kaka akinipa pesa ya matumizi. Nilimwomba dogo abaki, kina mama wakaondoka. Mida ya saa 4 Nasri alipiga simu niende Magomeni kwamba amepata mtaalamu. Mimi nikamwambia sawa. Mimi nikamwambia dogo nakuja, nikatoka huyo mpaka Magomeni kwa maelekezo ya Nasri. Nilifika pale nikamkuta stand yuko na mwenzie. Akasema huyu ndiye anayetupeleka kwa mtaalamu. Nikamwambia sawa. Kwa tulitembea uchocho kwa uchocho, vichocho vichochoro mpaka tukafika. Akasema ni hapa, kisha yakaaga. Ilikuwa ni nyumba ya kawaida tu ina uzio. Tukakuta pale baba mtu mzima hivi katoka kumogesha dawa binti mmoja hivi. Alivyotuona akatukaribisha na kisha akasema anamalizana na yule binti ndo sisi twende. Tukasema sawa. Aliingia na binti huyo kwenye nyumba kubwa, na baada ya muda tulianza kusikia sauti za mahaba. Mimi mpaka nikashangaa. Huyu baba anamfanya nini mteja au? Au mimi fikra zangu? Binti analalamika mno, ni kama vile alikuwa anafanywa, anadinywa. Nikamtazama Nasri, Nasri anatabasamu. Sauti zilisikika kwa muda kidogo ndio tukaona sasa kimya. Mara akatoka yule binti, tukaitwa na sisi tukaingia. Mganga alikuwa anavuja jasho, soma sihara. Yaani kama ametoka kukimbia kilomita 10. Akasema poleni na poleni kwa kusubiri. Huyo binti alikuwa na jini mahaba. Nimepambana nalo mno sana kulitoa. Tukaambia tu pole. Asante. Niliona ujio wenu ndotoni, najua mmekuja kwa sababu mnauguza. Mimi nilivyosikia hivyo nikasema kweli kabisa. Mnauguza mtoto na huyo mtoto kachezewa, msipopata tiba mtampoteza. Uwe. Nikasema chochote tutafanya, tafadhali naomba tusaidie. Sawa, na ndo maana niko hapa na tiba inaanza na wewe. Nikamwambia mimi kivipi? Kuna mtu aliwachezeeni wewe na huyu, si alikuwa mmeo huyu? Nikasema ndio. Bas, mtu wako wa karibu alikuchezeni nyote wawili, mkawa hamueleweki na hamuelewani, lakini nyota zenu ni kali na zinapaswa kuwa pamoja. Ukaharibu, ukaenda kuolewa na mtu ambaye mama yake ni mshirikina, ndio kakuroga zaidi, huyo wa huko Bukoba. Unajua mimi nilishtuka, huyu mganga kajuaje? Wanatumia nyota yako kumfanya mtoto wake huyo dokta awe dokta maarufu, apande cheo, na mtu mwenye nyota kali ni wewe. Usizani wanakupenda. Uwe, nyie sikuamini. Yaani mama mkwe wangu mimi mchawi? Yaani mama yake na yule Bright. Mbona ananijali sana? Na huyu mganga kajuaje haya? Jamani, kweli familia kina Bright wachawi? Akaendelea pale akasema sasa hiyo vita imeangukia kwa mtoto na ndiye anayeumia na atakufa. Sasa nitawafanyia dawa wote, niwaogeshe kutoa nuksi na kisha nitawapa dawa, lakini dawa hiyo sharti ni kwamba mrudiane na muwe mnalala pamoja. Mkifanya mapenzi baada ya kupaka dawa, penzi lenu likifufuka ndo mtoto wenu atafunguliwa, lakini kama hamwezi basi mjiandae kuzika. Uwe, nyie. Hey. Hili jambo lilikuwa gumu sana kwa upande wangu. Yaani nirudiane na Nasri? Mbona mimi sikuwa na hisia naye wala? Na je, kweli mama mkwe wangu ananiroga mimi? Jamani Bright, mbona tunapendana sana, tulitoka mbali. Unajua mpaka nilikosa jibu jamani. Nina familia na Bright. Sasa itakuwaje? Unajua niliwaza mawazo yasiyokuwa na majibu. Mganga akasema mnasemaje kwenye hilo? Ye Nasri akakurupuka tu kusema mimi niko tayari. Imradi tu mtoto wangu tu apone. Sijui yeye mwenzangu hapa kama anataka mtoto wetu afe. Unajua nilimtazama Nasri, nikaisha tu kuguna tu. Ilikuwa ni ngumu sana hilo kwa upande wangu jamani. Japo nilikuwa nataka sana mtoto apone, lakini Nasri akasema pale, naona uko kimya, lakini mtaalam, mimi najua kwa nini yeye inamuia vigumu sana kuweza kujibu. Unajua mimi kipindi nimerogwa nilimfanyia mengi magumu na mabaya. Zaidi ni kwamba walimroga mpaka dadangu, ambaye dadangu alimpenda sana Miranda.
Na akamfanyia mengi mabaya. Yani kwa kifupi tulimgeuka kabisa, lakini naomba ujue kwamba sio akili zetu Miranda. Ni wanadamu tu wabaya. Ona kilichotokea kwa mtoto wetu, ni binadamu hao. Nikasema mganga, natamani sana mtoto wangu apone hata sasa hivi, na sina pingamizi na masharti, lakini mimi na ndoa yangu tena ya kanisani na mtu ambaye ni mtu ambaye tayari niko na maisha naye. Naanzaje sasa? Naanzaje kuwa na Nasri ile hali mimi tayari ni mke wa mtu mwingine tena wa ndoa? Vita si ndio itakuwa kubwa zaidi jamani. Hapo yule mganga akasema, binti, hebu fikiria kuhusu mtoto wako, damu yako. Hao unaosema umefunga nao ndoa ndio hao ndio wanaokuchezea sasa. Nini tena unachokitaka hapo? Unawaza? Mbona wao hawajakuwaza wanakuumiza? Kuwa na koo ngumu, kuwa na roho ngumu. So unawazia wazia hao, jiwazie wewe mwenyewe tu. Hivyo na wewe waza mtoto wako. Haya sasa mbona inakuwa kama yale yaliyomkuta Lisa kwenye simulizi ya ICU Kill Me. Nikasema haka. Hapana. Moyo wangu mimi ulikataa jamani. Basi mganga akasema naenda kuandaa maji ya dawa ili mkaoge. Tukasema sawa. Nilibaki pale na Nasri tu ndani. Nasri akasema unaona sasa masharti sio hata magumu. Mimi nilijua tu atasema labda tulete mambuzi sijui makuku, lakini kumbe ni kuweka tu familia yetu iliyovunjwa na watu wabaya pamoja. Na mimi naamini tukifanya kwa mara moja tu mtoto wetu atapata nafuu kabisa. Jamani, Nasri umejua aliongea mengi mno. Yaani alionekana kama vile kufurahia hili jambo. Mimi bado nilikuwa na ukakasi. Lakini huyu mganga huyu amejua mengi sana kunihusu mimi. Labda kweli mtoto wangu atafanyaje? Atapona. Mara akaja pale kutuita yule mganga. Akasema mimi na Nasri tutaogeshana huku tukisema maneno ya kuondoa mikosi. Akatufundisha pale hayo maneno ya kuyasema na kisha akasema twende bafuni. Tulitoka na kwenda sasa huko bafuni, tukaingia. Bafuni kubwa kabisa, na Nasri akatoa nguo haraka haraka, akabaki mtupu, akasimamisha dudu lake balaa. Mimi nikamtizama tu huko nikiwa nina mawazo kweli kweli, naoga na Nasri leo hii mie. Kwa matukio yote yale alionipiga, unajua nilikumbuka mengi. Nasri akanisogelea akasema najua ni ngumu sana, lakini jua tunafanya haya kuokoa maisha ya mtoto wetu. Hivyo jiulize, mtoto akifa na ulikuwa una uwezo kabisa wa kumsaidia, utajisikiaje wewe? Mimi nikasema maneno gani sasa wewe unazungumza? Nakukumbusha tu, maana naona mwenzangu kama vile uko mbali sana. Hapo mimi nikamfikiria mwanangu pale kitandani, nikasema okay basi liwalo na liwe. Nikatoa nguo na mimi nikabaki mtupu kabisa. Nasir alifurahia, akaanza pale kuniogesha kama tulivyoagizwa. Na mimi nikamuogesha huku naongea maneno ambayo aliyotuambia yule mganga. Tukiwa tunaogeshana, mara nikahisi kama mtu anaondoka hivi, yani alikuwa kama dirishani. Nikataka kuchungulia, Nasir akanishika akanikumbatia. Akasema unataka uende wapi sasa? Nikamwambia ina maana wewe hujasikia kishindo huko kama mtu anachungulia? Kuna mtu alikuwa anatuchungulia Nasri. Mimi sijasikia bwana. Hapa ni kwa mganga, kumbuka watu ni wengi, vishindo vishindo hivyo ni kawaida, labda tu alitoka huko chooni huko, achana naye bwana. Mimi nikakaa tu kimya, lakini sikujisikia vizuri katika hili. Nasri alianza pale kunishikashika, nilikuwa nakereka mno kwa sababu sina hisia naye hata kidogo. Nikamwambia tumeshamaliza kuoga, nadhani tuoge sasa twende sasa. Akasema kwani wewe kusikia inabidi tufanye kidogo ndo tuende kukazi tukakazie dawa. Nikamwambia Nasri, hebu achaga hayo mambo yako. Nilimsikia vizuri yule mganga akasema tuoge kwanza ndo kupe hiyo dawa ya kupaka huko na cold. Ndo ili tufanye. Vipi bana? Hiki kipengele cha bafuni unachotaka kukileta hapa, huo ni umalaya wako tu. Hebu niache bana. Hapo nilimsukuma nikavuta nguo zangu kwenye kimsumari nikawa pale navaa. Huku Nasri linacheka eti huku linasema wewe ni ubavu wangu, ufe wewe au nife mimi. Ni watu tu wametufitini lakini wanaenda kukuaibika very soon. Au na mke wangu ulivyokuwa na mshepuo, Miranda wangu. Sema namshukuru dokta bwana, kajua kunilelea mke wangu. Mikusikia akili kama vile imerudi hivi, nilishtuka nikakumbuka mme wangu. Jamani kweli hii ndo njia pekee ya kuweza kumponya mwanangu jamani. Hapana. Lakini ndio njia ya kumkomboa. Yaani nika kama sijielewi, nikasema sina namna mume wangu, utanisamehe tu kwenye hili. Niliwaza huku nikawa naumia sana.
Yaani kuna muda kama akili ilikuwa inajirudi afu kama kuna muda kama inapotea. Nasri aliendelea kuongea ujinga. Mimi nilikuwa nawaza kuhusu mume wangu tu. Alivaa naye basi tukatoka mpaka ndani kwa mganga. Akasema safi, hatua ya kwanza hii tayari ya dawa. Sasa hatua ya pili ni usiku wa leo saa 6 ndo mfanye mapenzi tena kwa hisia zote, kisha saa 12 asubuhi mchanganye dawa ndoo kubwa, muoge wote dawa. Maji yatakayobakia sasa ndo mkamfute na kumkanda mtoto. Kesho hiyo hiyo atapata nafuu na mtaruhusiwa kutoka hospitalini. Basi lazima mkaishi wote mkitoka hospitalini, yani baba na mama na mtoto. Mkitengana tu basi mtoto mtampoteza. Ui. Nye. Kusikia hivyo nilichoka mbona. Sharti gumu mno. Niache familia yangu nikaishi tena na Nasri Uswahilini. He, tena nikaishi na mwanangu. Na kazi ya Nasri naijua ya kuungaunga mwana. Na mimi nikienda kwake na maana kwamba saluni ile ambayo nilipewa na Bright ndo basi tena niache. Ui, niliwaza. Nasri akasema okay sawa, tumekuelewa mganga, tutafanya hivyo. Mganga akasema haya, kunyweni huu uji. Akatupa pale kikombe cha uji kama waolezi hivi. Akasema tunywe kwa zamu, eti ni dawa. Tukafanya hivyo, tukamaliza pale, akasema muondoke. Tuliondoka kuna Nasri yeye akiwa, yani Nasri alikuwa na furaha sana. Akasema kwa hiyo tunaenda sasa nilikofikia. Nikamwambia hivyo hujui kama tuna mtoto hospitalini kalazwa ambaye hajitambui? Ah, yule ashapona yule, usijali, ni swala tu la tiba kufanya kazi. Unajua Nasri alivyosema hivyo nilihisi huzuni sana. Nikifikiria mtoto wangu anavyoumwa, anateseka na kitendo ambacho nachotaka mimi kukifanya, yani ni kuacha familia yangu na kurudi kwa Nasri ili mwanangu tu aishi. Nilijikuta nalia mno. Nasri alinikumbatia akasema, Miranda my love, usilie, mtoto atapona bwana. Nikamwambia Nasri, naenda kufanya maamuzi ya kuacha familia na kuja kwako kwa ajili ya mwanangu. Lakini je, nitakuwa na uhakika gani? Natamani mwanangu angenipa ishara tu ya kwamba kwa haya niliyoanza kuyafanya ya kuoga madawa haya, basi ameamka, hata kufumbua tu macho yake na fahamu zake amepata. Nitapata amani na tumaini la kuendelea na hizi madawa. Lakini haya yote ninayoyafanya sioni hata ile dalili tu sioni. Hapo nilalamika kwa uchungu sana. Nasri akasema, mke wangu, unajua mtoto atakuwa sawa. Yaani mpaka tukamilishe hizi ndio mtoto atakuwa sawa. Niamini mimi. Maana yule mganga yule ni kiboko yule, mimi nakwambia yule balaa. Wewe nenda kamuone. Mimi naenda kuandaa mazingira usiku nini, alafu nitakufuata hospitalini, ila mimi na uhakika mtoto yule ataanza kupata unafuu sawa. Usiwe na shaka mke wangu. Yaani tukikamilisha tu ile jambo, tukifanya mapenzi nini, kila kitu kinakaa sawa. Tuliachana kituo cha daladala, hapo nauli hajanipatia. Nikashika njia kwenda hospitalini. Nilifika pale nikamkuta mama pamoja na dogo. Mama alivyoona akasema, umetoka wapi? Nikamwambia mama kuhangaika. Akasema kweli unahangaika mtoto na hii dunia. Naona ulichokuwa unakitaka sasa umekipata. Nilikuwa nasikia wanasema kwamba sifunzwa na mamae, ufunzwe na ulimwengu. Sikuamini hadi leo hii sasa ndo nimeamini. Hapo nikashangaa, huyu mama anaongea nini? Nikamwambia, mbona unaongea hivyo mama, unamaanisha nini mama? Mtoto wako amelazwa yuko hoi kitandani, wewe unaenda kufanya upuzi na huyo mshenzi wako mkata tiketi kweli? Unajua kwanza nilishtuka. Akaniambia ulidhani ni siri? Nikamwambia mimi sijafanya kitu na Nasri mimi. Mama jamani alinizabua mbao huo. Akasema siamini kama nilizaa mtoto mpumbavu mjinga wa kufikiri kama wewe. Hivi unawezaje wewe kila siku wewe ukafanya ujinga na makosa haya haya? Unabisha hukuwa na yule mwanaharamu? Mimi hapa nikamtizama mama huku nikawa nimeshika tama. Kile kibao alichoniwasha kilikuwa cha moto. Nikamwambia mama, hujui mimi kama ni mtu mzima hadi unipige mbele za wadogo wangu? Mama akaniambia, na nitakupiga kama mwizi kwa ujinga wako. Ole wako Bright akuache kwa ujinga wako huu uliofanya. Na nakwambia nitakutia ukilema ubaki ndani, potelea mbali. Nikamwambia mama, mimi nilikuwa na Nasri kwa ajili ya mtoto. Tulienda sehemu kwa mganga. Lakini kabla hata sijamaliza kusema, tulisikia chafya mfululizo. Alikuwa ni mtoto wangu, alishtuka tu. Wote tulibaki pale tunamwangalia. Mwanangu alikuwa kafumbua macho. We! Nilimsogelea, nilimkumbatia huku nikisema kwamba mwanangu, jamani mwanangu umeamka. Mwanangu alikuwa ananitazama tu. Nililia machozi ya furaha huku nikijua kabisa dawa zimefanya kazi. Nilipania sasa kwenda kumaliza kabisa dawa. Tulifurahia pale kusema ukweli. Dogo akaenda kuita madokta. Wakaja pale wakamcheki mtoto wakasema hahitaji mashine ya kupumulia, ila kuongea na kuamka bado viungo vyake havishtuki.
Jamani, nilifurahia kwa hili. Angalau sasa kafumbua macho. Nikaa sasa na uhakika, nikienda kumalizia dawa mambo yanakuwa safi. Nikiwa pale na mtoto, simu yangu iliingia message. Nikafungua. Ilikuwa imeingia kwenye WhatsApp. Ni Bright huyo alikuwa ametuma message. Nikafungua. Ui, sikuamini macho yangu. Bright alikuwa ametuma picha kadhaa. Macho yalinitoka kuziona, sikuamini. Kwanza nilijikuta nimekosa nguvu, nikakaa chini kabisa. Ilibaki kidogo tu nimvute na mtoto mwenyewe. Ui, nyie Bright, Bright, Mungu wangu. Nilichoka. Jamani, zilikuwa ni picha nyingi za mimi na Nasri tukiwa tuko bafuni, tena utupu, ni kule kwa mganga. He? Sikuelewa imekuwaje, zimefikaje kwa Bright? Nilizitazama, ni wazi kabisa kuna mtu alikuwa anachukua picha tena na video tukiwa tunaogeshana. Imekuwaje? Nilichoka jamani. Alivyotuma tu picha, akafuata na ujumbe. Ujumbe uliosomeka bila shaka, hayo ndio maisha ulioweza kuyachagua Miranda. Umethubutu kumwacha mtoto wako kumzaa na umwa kitandani, wewe umeenda kufurahia penzi lako la usaliti, sembuse kuniwazia mimi tu. Nilikupenda na kukuoa Miranda. Asante, mimi nakutakia kila la heri. Ui, hey. Nyie maneno yaliniuma haya. Machozi yalinitoka. Bright kaniacha mimi jamani. Nililia kimya kimya. Lakini kwikwi nilisikia. Nilijaribu kumpigia Bright lakini simu iliita kidogo tu. Ikasema mtumiaji unampigia anaongea na simu nyingine. Nikajua ameshani block. Nililia mno. Niliumia. Yaani nilitakiwa nichague mume na mtoto. Yaani nilitakiwa nichague mume au mtoto. Mama akasema hebu nyanyuka hapo, nyanyuka. Wewe unajifanya mjuaje? Sulina kwa mganga na Nasri. Hakuna kitu umefanya eh? Wewe haya umeikosa ndoa na mume aliyekustiri na kukupatia maisha. Nini ulitaka ukakosa kwake? Mtu katoka mkoani kuja kumuona mwanao akitaka kukusurprise. Katukuta sisi tukasema umetoka, maskini kaja hapa kalipa bili yote ya matibabu ambazo huyo kibaka wako asingeweza na hajathubutu hata kuulizia matibabu yakoje. Huyu ambaye wewe ndo unamwona mwanaume ulimchagua wewe sasa hivi, si ndio? Mkwe wangu kaja hapa zaidi tu kwamba amekuja kujishangaza kwa mipicha aliyotumiwa. Kweli Miranda, unaweza kuwa mjinga uliokosa haya kiasi hiko. Mtoto yuko kitandani, unaenda kufanya uzinzi na huyo kibaka aliyekutendea kila baya. Nimeumizwa sana. Nimeumizwa sana. Ila kwa sasa acha tuuguze kwanza. Tuuguze kwanza huyu mjukuu wangu, akipona tu sitotaka kukuona tena mimi wewe. Nyanyuka hapo, nisisikie kelele, tuko hospitalini hapa. Ui, nyie, kumbe Bright yuko dana. Nitamwambia nini maskini ya Mungu mie? Nani kanifanyia huu mchezo lakini? Nasri. Au yeye ndo kayafanya haya? Kwa nini lakini afanye hivi? Au ni nani? Nasri anampigania mwanaye, sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Jamani Bright mume wangu jamani, nitamwambiaje mimi? Niliwaza mno nikanyanyuka huku nikiwa namtazama mwanangu. Mama akasema, mimi nilidhani nimezaa, kumbe nilitoa maradhi tu. Nilitoa maradhi tu tumboni mwangu. Hapo mama na akanisonya juu, nikamwambia mama, iko hivyo unavyonifikiria. Ikoje? Ipoje? Unafikiri sijaona hizo picha? Hizo picha anatumiwa mkwe wangu, yuko hapa. Kafungua mimi naona anatetemeka. Nikamuuliza kulikoni, hajajibu. Ndio nikamnyang'anya simu nikijua kabisa amepata taarifa mbaya. Kutizama na kutana na uchafu wako. Hivi unajieleza nini sasa? Mpo watupu katika picha. Mnaogeshana mahaba tele. Unataka kusema nini? Nikasema mama, mimi hapa kwa Muumba sijafanya kitu na Nasri. Bibi we, utajua we mwenyewe. Sitaki kukusikia mimi. Hapa nilimtazama mwanangu. Mwanangu alikuwa akitazama tu kwa mbali. Kisha alifumba macho akiwa pale pale kitandani, hanyanyuki. Nikaona liwalo na liwe, nikasema sababu umenihukumu mama na nimeeleweka vibaya, sina budi kuondoka na kwenda sasa kumalizia nilichokuwa nimekianza. Mtoto wangu mimi ndo kila kitu kwangu, nitafanya lolote kwa ajili yake. Mama, naomba nitazame mtoto. Niliongea hivyo na kuanza kutoka. Sasa hapo tayari jazba ilishanipanda, siri zilishanipanda.
Mama aliniita lakini mimi sikumuitikia, nilitoka mpaka nje ya wodi. Mama alinifuata akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia mama, pamoja na yote yule aliyelala pale ni mtoto wangu. Lazima apone mama. Nilienda kwa mganga na Nasri mama. Kuna dawa alitupatia na ndio maana mtoto yuko vile kazinduka. Mama akaniambia mbona sikuelewi? Hapo mama ilibidi nimsimulie kila kitu kuhusu mganga na masharti, na nikamwambia naenda kukamilisha dawa kwa kwenda sasa kuwa na Nasri kabisa kabisa. Na vipi kuhusu mume wako je? Nikamwambia mama, yule mtoto nilibeba mimba mimi miezi 9 na uchungu naye. Na vile kaona hizo picha, acha tu ajue hivyo, kwa maana ya kwamba mamake ndiye anayenitumia mimi kuweza kumngarisha mwanae, mwishowe wameniletea matatizo kwa mwanangu. Mama, mimi Miranda, mimi nitafanya lolote kumwokoa mwanangu. Hata kama ukiniambia nile kinyesi nitakula. Mamangu hapa akapiganisha mikono yake kuonesha sana shangaa kwa hiki nilichokuwa nimemwambia. Na kisha akaniambia, mwanangu, mbona una macho lakini huoni? Mbona una ubongo lakini akili huna? Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Wewe huwazi nani kamtumia mmeo picha hizo? Na ana lengo gani? Nani aliyekufuata kwa huyo mganga hadi aone mambo yenu na awe na namba ya mmeo? Hivi ushawahi kuona wapi masharti kama hayo ya huyo mganga? Wewe unadanganywa wewe. Huo wote ni mpango wa huyo kibaka wako. Anamtumia mtoto kukuharibia maisha mwanangu. Hebu amka. Nikamwambia mama, likija swala la mwanangu, naomba mniache. Mniache mimi na maamuzi yangu. Unaona kabisa ameanza kutizama, anapumua yeye mwenyewe. Lakini wewe unanizuia sasa hivi. Mama, nimkwambia niache. Mama akaniambia mwanangu, njia si, lakini ulioichagua sio njia sahihi mwanangu. Nikamwambia mama, wewe ulikuwa unakuja kusali na watu hapa, kiko wapi? Mbona mwanangu hajapata nafuu? Mama, naomba uniache. Hapo nilikuwa naongea huku naondoka. Mama akasema yule adui ulikuwa unamtafuta ndio umemshikilia tena kakuweka kiganjani mwanangu. Unaenda kutupa zaidi maisha yako na kuaibika mwanangu. Shetani ni mbaya. Shetani ni muongo na mharibifu. Mwanangu, usiende huko. Sasa hapo mimi utaniambia nini? Nilichokifanya kidogo mwanangu kafumbua hadi macho. Acha tu nikamalizie. Unajua nilimtazama mama nikamwambia hata mseme nini mama, sijali. Najua ninachokifanya, siwezi kukulazimisha unielewe mimi. Mtoto ni wa kwangu na sio wa kwako mama. Niliendelea kwenda zangu, lengo nimtafute Nasri sasa, nimpe habari ya kwamba mtoto anaendelea vizuri. Hapo nawaza kumalizia dawa tu kwamba liwalo na liwe. Nikapanda daladala, daladala ilianza kuondoka sasa nichukue simu katika pochi sioni. Ui, simu iko wapi sasa? Simu yangu nilipekua pochi lakini sikuiona. Nimeacha hospitalini au ni nini? Ngoja, nikamwomba abiria ambaye jirani yangu aniazime simu yake. Akanipa. Nikampigia mama sababu namba yake ninayo kichwani. Mama akapokea, nikamwambia mama, simu yangu nimeisahau huko ama mbona mimi sioni hapa nilipo? Mama alinisonya na kisha akakata ile simu. Sikumuelewa, nikapiga tena ikaita sana lakini kupokelewa. Nikahisi haipo, labda tu nimeidondosha. Sasa nitamtoa wapi Nasri? Sijui anakoishi wala nini. Nikawaza, maana ni jioni, basi nirudi kwa mganga nikaombe namba ya Nasri. Nikaona okay, ni wazo zuri. Nilishukia Magomeni kisha nikaanza kuambaambaa kwenda kwa mganga. Basi nilijitahidi sana kukumbuka zile chochoro lakini nikaishia tu kupotea. Na ndipo nikaona okay, ngoja niulize. Nikasogea pale kwenye kigenge kilichokuwa kiko mbele yangu. Kulikuwa kuna wadada wawili, nikasogea nikasalimia na kisha nikauliza pale kwa mganga. Wale wadada walinitazama na kisha wakanielekeza. Nilishukuru nikaanza kwenda. Sasa njia nilopita kumbe ilikuwa imefungwa mbele, ikanilazimu kurudi sasa nibadili njia. Sasa navyorudi nikasikia wale wadada wanavyoongea. Mmoja akawa anasema hivi, hawa Tanzania wanatapeliwa pesa mpaka lini sijui. Ha! Kweli Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Huyu mdada mzuri lakini anapenda waganga. Na mganga mwenyewe sasa Bashiru muongo, kazi yake ni wanawake tu. Sasa yule mdada mwingine akadakia pale kwa kusema, ipo siku atajulikana Bashiru kwamba ni tapeli. Hana cha uganga wala nini. Watampiga wamuue na huyo dada ukute hapo ndo wale anaowalala kila siku akisingizia eti anawapaka dawa. Dada mzuri, sasa waganga wa nini naye? Sasa mimi niliposikia hayo masengenyo ilibidi kwanza nikoe wajue napita, na wakakaa kimya. Nikapita zangu huku nikawa natafakari maneno yao. Lakini mimi nikajipa moyo, mbona mwanangu kapata nafuu? Hawa hawajui kitu hawa. Ukute ndo ile nabii kubariki nyumbani kwao.
Wanamchafua tu mganga wa watu. Nikatembea mpaka kwenye kigeti cha mganga. Hapo nikakumbuka, nikasukuma kile kigeti maana kilikuwa kiko wazi tu kidogo, nikaingia. Muda huo kigiza kilikuwa kimeshaanza kuingia, nikatembea kuelekea kwenye nyumba kubwa sasa ya huyu mganga. Nikafika barazani, nikasikia mabishano. Mganga anasema, nadhani wewe hujanielewa. Hujanielewa wewe, nimesema hivi nataka pesa yangu yote, maana kazi mimi nishaimaliza, wewe umeleta siasa kwa nini sasa? Sasa nilipomsikia mganga mimi nikajiuliza, mganga sasa anaongea na nani? Nilijiuliza, mara nikasikia pale, anko, najua bana na pesa mimi nitakupa. Kuna mchongo nasikilizia anko. Pesa inaingia muda wote ule kuanzia sasa. Nyie, ilikuwa ni sauti ya Nasri. Mganga akasema pale, Nasri, mimi sijui kwa nini unahangaika sana sababu ya huyu mwanamke. Unatumia muda mwingi na nguvu kwa nini? Hakuna wanawake wengine wazuri? Hivi akija kujua ukweli wote, wewe utafanya nini wewe? Na utamwambia nini wewe? Hapo mimi nilizidi kutega sikio. Ukweli gani wewe mimi nikiujua? Na kumbe huyu mganga ni mjomba wa Nasri. Mbona alijifanya amjui ikaletwa na rafiki yake? Nasri bwana nikamsikia anaongea kwenye simu, anko, sasa atajuaje? Kwani unafikiri mimi sina akili anko? Anko, yule mwanamke mimi nitampata kivyovyote, na sasa hivi yule boya wake yule kashamwacha, ndo wakati wangu sasa. Nitampata tu Miranda na ndio wote mtajua kwamba nia yangu. Nataka mjue kabisa kwamba mimi sio fala. Dunia itanipongeza tu, subiri anko. Mimi sikuelewa kusema ile kweli. Mganga pale akasema, na kuogopa mjomba, michezo yako ya hatari, yani umeona huyu mwanamke ndo bora kuliko hata mtoto wako. Mpaka umempiga kipapai mwanao, damu yako ile, ili tu mpate huyu Miranda. Unatisha mjomba, unastahili vyeo kamati ya usiku aise mjomba. He? Mimi hapo ndo nikashtuka kusikia hivyo. Ina maana Mungu wangu. Unajua mpaka tumbo liliniuma eh? He? Hivi anayesikia ni kweli ama naota? Nasri kampiga mwanangu kipapai. Inamaanisha nini? Yaani mjui nilikuwa kama nimechanganyikiwa eti sikuelewa kitu. Nasri pale nikamsikia anasema, mimi na watoto wangapi bwana? Eh? Na watoto wangapi mjomba? Na wote nawapata muda wote ule ambao mimi najisikia. Mama zao nawapata kirahisi sana. Ila huyu mjomba huyu kiburi mno huyu. Kaninyima mtoto kiasi kwamba sasa huyu mtoto mwenyewe sasa hata sina mazoea naye. Sina uchungu naye mjomba. Tangia nazaliwa mimi nanyimwa haki ya kumuona, kasafirishwa mjomba kimya kimya. Lakini na mimi nilivyokuwa master nikasema nitajua tu kwao. Na nitapiga tukio dunia zima na wanaume wote watanipongeza mimi nakwambia mjomba. Huyo mjomba wake ambaye ni mganga akasema, ah, una machungu mjomba mno, sasa umempata sasa mwanamke. Vipi kuhusu mtoto? Pale Nasri nikamsikia anasema, ah, ni swala kufunua tu chungu kile chumba cha mwisho kule anko, na kufungua kamba kwenye ule mdoli, basi mtoto anapona. Na nikitaka apotee ni kukaza tu ile kamba ya shingo mjomba. Rahisi tu maisha yule mtoto yapo kiganjani mwangu mjomba. Jana nilirudi haraka sana nikalegeza ile kamba kumzugazuga yule mwanamke. Na kosa sio mimi, ni mama yake na dharau zake na kiburi chake anko. Mimi nilidhalilika anko, nikarudishwa mahali mimi, nilitukanwa na akaolewa pale pale mjini. Kila mtu alikuwa ananicheka mimi. Anko, mimi yule mwanamke nakwambia hivi atajuta anko. Nitakachomfanya dunia itasimulia, wewe subiri anko. Ui, nyie nimeyavaa. Haya, jamani, jamani. Huyu ananichukia mno mimi. Huyu mwanaume ananichukia sana. Lakini sasa chuki mpaka kwa mtoto wake. Unajua nilikosa nguvu na sikuamini kabisa haya nilikuwa naisikia. Ui, huu ulikuwa ni mpango huu jamani. Alafu mimi nikazama kama mjinga nikajaa, na kweli huyu Bashiru sio mganga kweli. Mama angu mie, nafanyaje mimi? Nafanyaje mimi na mwanangu tupo mikononi mwake tayari. Nasri ni mchawi, ana roho mbaya sana jamani. Unajua sikutegemea mimi kabisa ile. Anataka nifanye nini? Alipize kisasi. Nilijikuta nalia mno, lakini natakiwa kusikiliza tu hata kama naumia. Ilibidi nijifumbe pale mdomo kwa mkono ili hata nisisikike. Niliendelea kusikiliza yale mazungumzo. Mganga akamwambia, ah, umedhamiria mjomba, na ndio maana mimi nimekupiga picha safi sana, japo alitaka ashtukie kule bafuni ya kwamba mnapigwa picha. Nilikimbia mjomba hatari. Sasa wewe nipe changu sasa, mimi nikabeti bwana. Na hukuniambia ulipajuaje kwao mpaka ukachukua uzi wa nguo ya mwanao mjomba? Hapo Nasri akasema, mjomba, nakupa mchongo. Unatenga maso muda. Unajua ulitisha. Yule mwanamke alishtuka, lakini nilimsuga akaelewa. Na mjomba, picha ulijitahidi kuchukua.
Yule boy wake alipanic nilivyomtumia, na nikamwambia kabisa kwamba sisi ni pika pakua, na nikamwambia hajawahi kupendwa, alikuwa anachunwa tu. Wa jamaa kanitishia eti ataniondoa duniani. Nikamwambia nasubiri. Yes, kidume alichukua mke wangu na kunirudisha mahali kwa dharau. Sasa nilikaa nikafikiria siku nyingi sana mjomba, namna gani nampata. Kwa nilitafuta namba mamake. Kupitia mamake mdogo nilienda pale nikidanganya kwamba nataka kumuona mtoto. Hivyo nikapewa pale namba. Nilivyokuja da nikampigia, nikajifanya kama nauliza dawa. Kuna duka pale la dawa kwao. Nikasema nimepewa namba na mtu nataka nifike ila sipajui. Basi mama mkwe akajieleza pale, mimi namchora tu, maana yeye haswa ndo alivunja penzi. Yule mama mshenzi sana yule. Basi akaeleza hapo mzee, nikafika japo sikutaka hata nione. Kuanzia pale nikaanza kumuinda mtoto. Hapo na picha, si mamake alikuwa na posti mitandaoni. Hivyo nakajua pia na sura. Sasa siku moja bwana, nikamwona na mtoto mwingine. Nikamuita pale na kuuliza mama yuko wapi? Akasema Mbeya. Basi nikaanza kukatembelea na kapa pipi na biskuti mzee, kimya kimya. Ndo mwishowe nikachukua pale uzi, nikafanya pale mambo ghafla tu ako ti.
Mganga alicheka sana akasema, we konki master mjomba. Mjomba, unajua hadi nakuogopa.
Ah, poa basi pesa imeingia hapo, twende tukalewe basi kwanza. Nikiwa namsubiri huyu malaya nipigie mimi nimfuate huko huko hospitalini.
Hayo ndo mambo sasa, twenzetu bwana mjomba. Sasa nilivyosikia hivyo nikana kwamba walikuwa wanatamatisha yale mazungumzo yao, mimi nikakimbilia nyuma ya nyumba. Nikawaona wanatoka, lakini hata hawakufunga mlango na funguo. Walirudishia tu, mimi nikajibana kweli ukutani. Walitoka na kufunga pale kigeti. Sasa nikasikia kabisa wao wanafunga kwa nje na kufuli. Ui, nimeisha mimi. Nitatokaje hapa sasa? Nitatokaje? Nikakumbuka maneno ya Nasri, jamani, nililia mno mpaka nilikaa chini. Mamangu aliniambia nitapoteza mwelekeo wa maisha, na ndio hivi sasa nimepoteza sasa mimi jamani. Mme wangu jamani, kumbe ulikuwa ni mchezo tu. Nikakumbuka chungu sasa. Nilikurupuka mbio, nikaingia ndani kwao huko. Nilianza kufungua kile chumba kimoja kimoja, huku nikiwa natetemeka mno. Vipi kama wakinikuta mimi? Nilikagua kila chumba, hapakuwa na chungu. Nikakumbuka alisema chumba cha mwisho. Nikaenda kweli, mlango ulikuwa uko wazi. Nikaingia, kulikuwa kuna kitanda hivi kidogo, lakini kwenye kona kulikuwa kuna chungu kikubwa mno. Mpaka nilikiogopa kile chungu, lakini kikumbuka kuhusu mwanangu, we liwalo na liwe. Nilifunua lile chungu, nikakuta pale mdoli, mwanasesere sijui anaita hivyo, ulikuwa umefungwa kamba na uzi. Na pia pembeni kulikuwa kumezungushiwa vitu kama mashanga hivi, mahirizi. Moyo wangu unajua uliniuma mno. Nitaka kushika nikaogopa. We, vipi kama nikikosea afu mwanangu akafa? Sasa nifanye nini? Niite watu au? Nitaitaje na kigeti kimefungwa? Nikakumbuka story za wanawake wakija saluni ya kwamba kuna siku walikuwa wanasimulia kuhusu uchawi. Wakasema mkojo humaliza kabisa nguvu ya mchawi. Mfano mtu akirogwa akanywa mkojo basi dawa inaisha. Sasa nikapata wazo. Nilisogea katika yule mwanasesere yule mdoli. Nikashusha pale chupi yangu nikakojolea yule mdoli. Na mashanga yale mahirizi yote. Lakini hapo nilikuwa natetemeka na muomba Mungu mno amnusuru mwanangu. Nilipomaliza pale nikafungua zile kamba na ule uzi. Nikakumbuka, huu uzi ndio ulitoka kwenye nguo ya mwanangu. Nikachukua na kamba kabisa. Na yule mdoli jamani, nilikiogopa. Nilikiacha pale pale. Nikatoka nje sasa. Shida natokaje umefunga kwa nje? Na vipi wakirudi? Unajua niliogopa. Nilitazama ukuta ulikuwa ni mrefu, sioni sehemu ya kupanda. Sasa nitafanya nini? Nikiwa nawaza nazunguka zunguka, mara nikasikia pale kufuli kama linafunguliwa sasa kwa nje. Uwe, nilishtuka, wanarudi ama ni vipi? Mama we, nikakimbia kwenda kujibana tena upenuni mwa nyumba. Geti likafunguliwa, nasikia pale Nasri anaongea na mjomba wake sasa. Akawa anasema, yani anko, mimi hawezi kunichezea mimi. Yaani napiga simu yule malaya, mama yake anapokea ananitukana, ananiita mimi mwanga mchawi. Eti mimi maskini, sina mbele sina nyuma. Eti nikae mbali na mwanae. Yule mama mimi alinijui yule, si ndio? Sasa matusi yake ndo kama vile yani ndo kiama chao sasa na yule malaya, sijui kwa nini kanigeuka na mpango ulienda vizuri tu anko. Sasa naenda kumnyongelea mbali kile kitoto. Anko, malipo ya matusi, wajiandae na msiba. Wanandharau sana mimi, na badala ya hapa anayefuata ni huyo huyo mama yake, naye nitamuondoa duniani.
Nyie, niliogopa, nilitetemeka. Huyu Nasri kachanganyikiwa ama ni vipi? Mbona amekuwa na roho mbaya, roho ya kishetani? Yaani yuko tayari kuua mwanae kisa kisasi tu. Huyo mpaka niliogopa. Na vipi akiingia ndani akakuta kule mdoli hayupo na mimi nipo humu ndani, wataniua hawa watu. Uwi, mimi jamani niliwaza.
Sasa Nasri akawa analalamika sana huku akawa anaingia ndani. Alikuwa anatukana matusi muda huo. Kigeti kimebamizwa tu. Hivyo kufungua ni lazima nifungue kwa step kisipige kelele. Nilivyohakikisha wameingia ndani, nikatoka na mimi nikanyata mpaka getini. Nikaanza pale kufungua taratibu kile kigeti. Mara nikasikia pale Nasri anasema, mjomba, anko, anko, ah no anko. Nani kaingia humu anko? Ah, mdoli hayupo, hakuna mjomba, hakuna. Yaani kama Nasri alikuwa amechanganyikiwa. Mimi nilitetemeka. Nafungua geti, naona pale alifunguki komeo tu. Natokwa na jasho hapo mno. Mjomba wake akajibu akasema, kama kuna mtu alikuja hajatoka humu ndani, basi nenda nje kamtafute. Mimi natafuta ndani mjomba, usipaniki mjomba. Nasir akasema, nikimkamata halali yangu mimi nakwambia namchinja kwa mikono yangu. Namchinja kwa mikono yangu mimi ili hawezi kuniharibia mimi mipango yangu mimi. Mimi kusikia hivyo nilichangamsha mkono, nikafungua pale geti, sikujali kelele sasa za geti wala nini, nikatoka mbio. Nasir akasema, anko, katoka nje anko, anko, hawezi kutushinda, hawezi kutushinda hii mita yetu hii. Nikasikia pale wanatoka, mimi nikakimbia, nikapiga chochoro, nikakimbia, lakini maskini ya Mungu na ule usiku, kwa sababu giza lilikuwa limeshaingia na zile chochoro mimi sizijui. Nakuja kutokea mbele kumezibwa, sina pa kwenda. Zaidi natakiwa sasa kurudi nilikotoka, nilidata. Muda huo nasikia kapita huku anko, anko kapita huku. Bashiru akasema kama kapita hapo basi ameisha huyo, hakuna njia huko sasa anko, tugawane, mimi napita huku, mimi wanaelekezana hapo. Nasir akasema sawa anko. Alikuwa anaongea huku mimi nasikia kabisa sauti inakaribia kabisa, maskini ya Mungu nilipokuwa mimi. Nyie nilichanganyikiwa. Nilivurugukiwa. Hey. Kiukweli nilitetemeka. Nasri anakwenda kuniua mimi. E Mungu nisamee kwa yote mimi. Naomba uniokoe katika hili mimi na mwanangu na familia yangu. Na kuahidi Mungu, nikilishinda hili jaribu nitaokoka na kukutumikia. E Mungu wangu naomba sana. Jamani, nilisali. Nilisali. Nilisali mno, kitu ambacho sijawahi kukifanya. Ghafla nikavutwa na mtu, nikaingizwa ndani. Kumbe kulikuwa kuna mlango hapo mimi sikuona. Nilihema kwa nguvu, mara mlango ukaanza kugongwa. Kutizama alikuwa ni mkaka aliyekuwa amenivuta. Alinionyesha ishara niingie ndani. Kulikuwa kuna chumba huko ndani. Niliingia bila hata kujiuliza mara mbili mbili. Nilikuta kitanda, nikaingia chini pale uvungu wa kitanda, huku nikawa nasikiliza kile kilichokuwa kinaendelea sasa huko nje. Nikasikia karibu. Nasri akasema, nataka umtoe mtu uliyomuingiza humo ndani sasa hivi. Yule kaka akasema, mtu gani? Mbona mimi ndo nimefika muda huu? Yaani unagonga wakati mimi ndo nimetoka tu kufunga mlango na sijaona mtu hapa kaka. Oya, unanijaribu eh? Oya, unanijaribu, sinakwambia kuna mtu kakimbilia humu, usipende kuingilia vitu usivyovijua. Oya. Oya, mimi ni mtu, oya, oya sikiliza, mimi huyo mwizi. Huyo mwizi mi kanibia huyo. Yule kaka akasema pole kwanza kwa kuibiwa, lakini mimi ninachokisema ni ukweli, sina cha kukuficha. Unaweza tukaingia ndani kwangu ukakagua, maana mimi nina chumba tu na sebule bro. Ingia hadi chumbani kagua unavyojua wewe, lakini mimi naishi maisha yangu tu hapo. Na maisha yangu mimi ya ukimya na ya amani. Kwa hiyo sitaki kuonekana kama naficha mtu, tena mtu mwenyewe ni mhalifu nisimfahamu. Uwe, nyie niliogopa. Sasa kiingia itakuwaje? Mbona kaka anataka kama kunikamatisha jamani mimi? Mama we, nililia huku natetemeka, niko chini ya uvungu mwa kitanda. Mara nikasikia okay, usijali bro, nakuamini. Labda atakuwa ameenda njia nyingine. Asante bro. Nasra akatoka pale, nikasikia pale mlango unafungwa. Niliogopa. Hey. Yes, kutoka uvunguni. Sikutoka uvunguni. Na yule kaka hata kuja chumbani. Nilikaa karibia lisali zima na msikia yule kaka anaimba imba tu huku anapika pika. Lisala pili akaingia. Akainama uvunguni akanyosha pale mkono wake kuonyesha kwamba ishara ya kuniita. Nikatoka mule uvunguni. Akaeka pale kidole mdomoni mwake kuonyesha kwamba nisiongee. Nikajibu tu kwa kichwa kumuitikia. Kwa aliendelea pale kuimba imba, akanivuta mpaka sebuleni akanipa pale chakula. Nilikataa kwa kichwa lakini alinisisitiza. Kiukweli sikuwa na njaa kwa mambo yalionikuta, hamu ya kula inatolewa wapi eti? Lakini nilijitahidi sana nikala kidogo. Yule kaka alichukua pale simu yake akaandika pale kwamba wewe ni nani na nini kimetokea. Akaandika tena pale usiongee kwa sababu nahisi watu wapo nje muda mrefu tu. Nikachukua ile simu nikajibu, nikamwambia naomba unisaidie. Nililetwa kwa mganga kwa sababu ya mtoto wangu, lakini kumbe anayemfanyia hayo Ni huyu aliyekuja kugonga hapo. Sasa nimekuja kujua ndo wananitafuta waniue, naomba unisaidie. Yule kaka akasoma ule ujumbe, akanitazama kisha akaandika, kwenu ni wapi? Na una mawasiliano ya watu wako wa kwenu? Nikajibu pale ndio. Namba yangu ya mama nimeishika. Akasema andika hapa, nikaandika. Akasema natoka naenda kupiga simu, nitarudi muda si mrefu. Na kufungia kwa nje, sawa? Nikamwambia kwa kichwa, nikamwitikia sawa, kuonesha nimekubali. Kwa akanirudisha chumbani kwake na kisha yeye akatoka. Nikasikia pale mlango unafungwa, akaondoka. Nilikuwa niko uvunguni mwa kitanda nikasikia, sijui ni nani yule na sijui atakuwa amepotelea wapi. Maana nimeenda mpaka barabara kubwa sijamuona mtu. Jomba, njia ni mbili tu hapa. Hii ambayo imezibwa na ile ya gengeni tu. Alikuwa ni Nasir huyo. Bashiru akamwambia, nahisi kuna mtu atakuwa akamsaidia au labda amekimbilia kwa mtu. Na alijuaje kuhusu chungu? Na ni nani huyo? Nasir akasema sijui. Au ni wateja wako ni ulowapigaga pesa mjomba. Na ndio maana nilisema mjomba tuite mwizi ukakataa. Unaona sasa? Angeshakamatwa mjomba. Bashiru akasema, mjomba unajua kabisa mimi mtaani hapa wananisema sana na wamenishtukia. Kuita mwizi wala wasingetoka watu. Na zaidi inaonyesha kabisa kuna mtu hapa ametuzidi kete. Kwani huwezi kufanya tena dawa? Fanya ingine wakomeshe. Nasir akasema, da, mganga alisema ikiharibika hii hadi nichukue damu sasa ya mtoto. Sasa mimi damu nitaipata wapi? Sikiliza Nasri mjomba, yule mwanamke hajui chochote, si ndio? Ukute mamake tu yuko na simu yake naye hakupati. Anakusubiri kule hospitali. Si anaogopa mtoto asife, wewe nenda hospitali kwenye kikabati cha mwanao. Kuna bomba pale la sindano, kachukue damu, mzuge mzuge mwanamke vile uwezavyo, au mwambie mganga anataka. Ikiwezekana ukifika mpe simu niongee naye, sawa? Wewe usiwaze. Pale nikamsikia Nasri anasema, wazo zuri anko, acha mimi niende. Bashiru akasema nakusindikiza. Nikasikia pale vishindo, kumbe nyuma ya hii nyumba kuna njia. Na ndo mimi niliokosea, nikaingia upenuni badala ya kuzunguka hii nyumba kwa nyuma. Niliogopa mtoto wangu mimi sasa itakuwaje, wanaenda kumtoa damu. Ui, nitafanya nini sasa mimi? Mbona huyu kaka arudi jamani? Nilitoka pale uvunguni nikaanza kuzunguka mule ndani. Nilizunguka mno, mara nikasikia pale mlango unafunguliwa. Akaingia yule mkaka akasema, nimeona hapa wanapanda bajaji wale na mamako hapatikani. Hebu niambie ikoje na kuna nini? Ilibidi pale nimsimulie yule kaka, akaniambia pole sana. Mimi nilisikia wakiwa wanakimbizana na kuongea huko nyuma. Na mimi nina hasira na Bashiru kwa sababu alitembea sana na mke wangu mpaka nikajua, na akaleta kiburi. Nilipomfuata kwa ajili ya kuongea naye alinitusi na kunidhalilisha sana, lakini watu waliniambia ndo tabia yake kutumia wanawake kwa kigezo cha uganga. Hivyo nikajua na wewe ni miongoni mwa wahanga, unaenda kutibiwa, alafu yeye na huyo mjomba wake wanakufanyia ukatili. Nikamwambia ndo hivyo kaka. Sasa mamako hapatikani na kama wanaenda hospitalini nadhani watafanikiwa. Hebu tufanye nini sasa, maana hata kama ukitoka hapa hutoweza kuwahi. Je, huna namba ya ndugu mwingine anayeweza akakusaidia haraka mno? Hasa hapo namba nilionayo kichwani ni mume wangu Bright. Lakini nikapiga moyo konde. Nikaitaja, akaandika, akapiga, ikaita, ikapokelewa. Nikasema halo. Bright akasonya. Nikamwambia tafadhali niko chini ya miguu yako. Naomba usikate simu unisikilize. Naomba unisaidie. Nisaidie mimi, mtoto wangu tafadhali. Tafadhali nakuomba. Hapo nilikuwa naongea msikilizaji huku nalia. Bright alikuwa yuko kimya tu na simu hakukata. Nikamwambia mtoto wangu yuko mashakani. Nasri anataka kumuua sasa hivi. Anaenda hospitalini kumtoa damu baada ya mimi kuharibu uchawi wake wa mwanzo alomfanyia mwanangu. Bright, mimi nimejificha baada ya kutaka kuuawa na Nasri. Nampigia mama awaambie madokta na askari pale, lakini hapatikani. Naomba unisaidie, asiruhusiwe mtu kuweza kumuona mtoto tafadhali. Nasri ni mchawi, nakuomba. Nikasikia ti ti ti, make simu ilikatwa na hakusema lolote lile Bright. Nilichanganyikiwa, nikasema kaka, naomba niende. Huyu nilimpigia sina uhakika naye kabisa kama atanisaidia. Yule kaka akaniambia amelazwa hospitali gani mtoto? Nikamwambia. Akasema ngoja basi nifuate pikipiki ili nifanye nikupeleke. Nikamwambia asante sana kakaangu. Basi alitoka pale na kuchelewa akarudi na pikipiki, nikapanda, safari ya hospitali ikaanza. Hao njiani kaka alikuwa anakimbia huyu kama vile anawaisha mgonjwa hospitalini, na bahati nzuri bodaboda inapenya penya mpaka kwenye foleni. Muda mchache tu tukawa tuko hospitalini. Niliingia Yule kaka alitaka kuweza kuingia na mimi. Mimi nikamzuia, nikamwambia kaka, Bashiru yule ni jirani yako. Wakikuona na mimi watajua moja kwa moja kabisa ni mimi niliyekimbia, maana hawajaniona. Akasema, lakini sasa dada, ukienda peke yako utakuwa salama kweli? Nikamwambia wala usijali. Nitajifanya mimi mjinga sana, hawawezi kunihisi. Akasema jitahidi basi, mimi acha niende nirudishe pikipiki ya watu. Nikamwambia okay sawa, asante sana kakaangu. Kwa yule mkaka aliondoka, ndo na mimi sasa nikaingia ndani sasa. Nikapitiliza mpaka wodi alikuwa amelazwa mwanangu na sikuona manesi. Sijui walikuwa wameenda wapi. Nilienda pale huku nikiwa na hema mno mpaka kitandani aliko kitanda alichokuwa amelazwa mwanangu. Lakini nilichokikuta kilinifanya nikose kabisa nguvu. Nikakaa chini ghafla, kitanda kilikuwa kina mtu. Ni mashuka tu pale meupe yametandikwa, lakini mwanangu hayupo pale kitandani. Sasa mtoto wangu salilala hapa, mbona hayupo? Unajua nilikuwa naongea huku nahisi kama vile kama nimechanganyikiwa. Yaani nilijiona kabisa sasa mimi nakuelekea kunaenda kuchanganyikiwa. Haki ya Mungu. Mwanangu alikuwa hapa. Hayupo. Ina maana amekufa ama mwanangu yuko wapi? Kwa mimi pale machozi yalinitoka. Ina maana nimechelewa au ni vipi? Nikiwa niko chini pale, mara kuna mama naye alikuwa anauguza mwanae, akasema dada, naomba unyanyuke hapo, mtoto wako amehamishwa wodi nyingine. Nikamwambia usinidanganye. Mimi ni mtu mzima naelewa kila kitu. Hivyo naomba uniambie tu. Yule mama akaniambia nakwambia ukweli, amehamishwa. Amehamishwa humu. Huyu mama anaongea japo alikuwa yuko very serious. Lakini nikamwambia kweli, akasema ndio. Wewe nenda uone manesi watakuelekeza alipo. Nikasema sawa, asante. Kwa hiyo nikanyuka nikaenda pale chumba cha manesi. Maana wakati huo naingia hao hawakuwepo hata. Napo bado walikuwa hawajarudi. Nikatoka nje pale koridoni, nikaangaza, mara nikamwona nesi mmoja hivi ananifahamu. Anakuja, nikamfuata, akasema vipi dada mrembo, kuna shida? Nikamwambia ndio kuna shida. Nesi, mtoto wangu hayuko kitandani. Akasema oh, tumemhamisha wodi maana hayuko serious tena. Sasa hivi naona anaendelea vizuri. Yuko wodi ile pale. Kwa sababu nikashusha pumzi, nikamshukuru Mungu, nikasema asante sana nesi. Akasema kiukweli ni miujiza, mwanao kupona hivi. Ah, hakuna aliyetegemea. Nikasema my dear, ni ya Mungu tu, ya Mungu mengi. Naomba nikamwone mwanangu. Akasema sawa. Kwa nilienda mbio mbio, nikaingia wodini. Nikaangaza pale nikamwona mwanangu yuko na mama. Tena mwanangu alikuwa amekaa kitandani, alikuwa ananyweshwa uji. Moyo wangu uliniumia. Yaani moyo wangu uliniuma sana. Nilihisi furaha na maumivu kwa wakati huo mmoja. Mtoto wangu yuko hapa kwa sababu ya baba yake ambaye ana visasi na mama yake. Niliumia sana. Mama aliniona, akamwambia mwanangu, akasema mama yule pale. Mwanangu aliniangalia niliposimama, akasema mama, kisha akawa anatabasamu. Mimi machozi yalinimwagika. Nilimsogelea nikamkumbatia, nikamwambia nisamee mwanangu. Nisamee mama yako, nimekosa, nisamee sana. Mama akasema kuna nini tena Miranda? Mbona unalia hivyo? Mimi nilikazana kusema tu nisamee mwanangu. Nilihuzunika kusema ule ukweli, kisha nikatulia. Nesi akaja pale akasema anapaswa aende mmoja mmoja abaki. Sheria si mnaijua jamani? Tukasema ndio. Mama akasema Miranda, hebu nenda, mimi nitabaki na mjukuu. Nikasema hapana mama, nitabaki na mwanangu, wewe nenda tu. Mama akasema mbona kama vile uko sawa, ungeenda kupumzika nyumbani. Nikasema niko sawa sasa hivi mama. Mama akasema haya sawa. Nikamwambia mama, naomba kesho uniletee mchungaji aje tuombe na mwanangu. Mama unajua alinitazama afa akaniuliza kweli? Nikamwambia ndio mama. Akasema sawa, subiri basi mimi nitawahi naye. Nikamwambia asante mama. Kwa mama aliondoka, nilibaki mimi pale niko na mwanangu ambaye alikuwa ananipa stories za hapa na pale, utafikiri sio yule aliyekuwa amelala tu kitandani. Sikuwahi kuamini wachawi, lakini kwenye hili niliamini. Mwanangu alikuwa anaweza hata kutembea sasa, kwenda chooni anaweza, japo hana nguvu lakini Kulipokucha mama alikuja na mchungaji. Alituombea sana, nikaomba na mimi aniongoze sala ya toba, maana nimekanyaga mengi mno mabaya katika hii dunia. Nimewaliza wengi. Nilitembea na wanaume za watu. Nikaongozwa pale sala ya toba, na pia niliamua sasa kuokoka kabisa ili nimlinde mwanangu dhidi ya wachawi kina Nasri. Muda wa kuona wagonjwa ulipita. Mama akasema anatoka nje, atakaa hapo hadi muda wa mchana. Nikasema sasa tutoke wote, kuna jambo nataka kuongea mama. Mama akaniambia sawa. Kwa tuliongozana mpaka nje ya wodi. Nikamwambia mama, mimi lengo la kuja na wewe nje ni kutaka kukuomba msamaha mama. Msamaha? Msamaha wa nini? Mama, nilichanganyikiwa kiasi nilikukosea adabu mama. Naomba unisamee mama yangu.
Miranda, mimi ni mama yako mzazi. Na kuomba hata siku moja usije niwazia upumbavu mimi. Safari hii hili litapita, ila ukija kurudia sitosamehe. Nitalia kilio cha uchungu kama nilivyolia wakati na kuzaa, alafu tuone utaishije kwenye hii dunia. Mama, naomba unisamehe sana. Na ndio maana nimeamua kuokoka kabisa mama. Ni jambo jema kuokoka na kumjua Mungu, maana huko kwa waganga unatafuta kuchonganishwa tu. Halafu simu yako hii hapa ilikuwa inaita sana sana, nikaona niizime, maana na huyo mshenzi Nasri alikuwa anapiga sana simu. Nikapokea na kumpa vidonge vyake. Bora mama hata ulimpa vidonge vyake, maana mambo aliyoyafanya Nasri mama huwezi kuamini. Mambo gani haya wewe kurudi na kuvunja ndoa yako? Yaani mwanangu, sijui hatima yako na mume wako ni nini. Nashindwa kabisa kuongea kwa uchafu ulioweza kufanya. Mama, mimi sijawahi kurudiana na Nasri. Zile picha zimetoka wapi na video? Mbona unanichanganya? Hapo ilibidi nimsimulie mama jinsi ilivyokuwa. Nikamwonyesha na mdoli. Mama akasema mwanaharamu yule, mshenzi wa tabia, shetani kabisa, kumbe yeye ndo sababu ya mjukuu kuumwa. Mwanangu Miranda, ulishangaika na watu wa design gani wasiokuwa na uchungu hata na damu zao? Yaani nisije kumuona mimi machoni mwangu. I say, nitamfinyanga, nitamtwanga. Hey. Hey. Hapo mama aliongea kwa uchungu mno. Akasema sasa kumbe alikuwa anataka kukukomoa na ndio maana akatuma video kwa mume wako. Lakini nawe Miranda, ujinga mbona ulikujaa sana? Mimi nilikuwa nakwambia kuhusu waganga hao. Unaona sasa? Unaona? Nikasema mama nilikosea, lakini nashukuru katika haya mwanangu amepona mama. Ndio amepona, lakini ndoa ndo huna tena mwanangu. Nikasema kweli mama, najua mume wangu ananichukia, najua tena sana tu, maana nimejaribu kumpigia simu anisaidie, lakini ameishia tu kusikiliza tu na kisha amenikatia simu. Ngoja tuangalie mjukuu kwanza. Akitoka hospitalini ndo tutatafuta namna ya kuongea naye mwanangu. Asante mama. Basi tulikaa kama siku 4 na ndipo tukaruhusiwa kutoka pale hospitalini. Tukarudi nyumbani. Hapo sijawahi kumsikia Nasri wala nini. Hata mume wangu tu hakuwahi kunitafuta. Nilikuwa namwaza kila siku, naogopa hata kumtafuta. Nitaongea naye nini ili aweze kunielewa na zile picha jamani. Niko utupu naoga tena kwa kuogeshana na Nasri. Mungu nisaidie mimi. Siku moja nilikuwa zangu nyumbani nampikia mwanangu chakula, mara simu yangu ikaita. Alikuwa ni dada mmoja vijirani yangu kwangu na mume wangu. Nikapokea tukasalimiana, akasema uko wapi? Uko wapi dia? Mbona kama vile sikuoni siku nyingi? Nikamwambia niko nyumbani da. Kwema, kwa nini uende kwenu ukae muda wote huu? Ujirani mimi sikumuelewa, kwa nini ananiuliza hivyo? Nikamwambia kulikuwa kuna shida na ndio maana ila nitarudi. Kumwacha mume wako muda wote huu dia hata sio vizuri, maana wanaume ni wadhaifu sana, unaweza kukuta umemwacha na yeye pia akaleta mtu ndani. Kosa litakuwa lako shoga. Mpaka hapo basi nimekwisha. Nikajua lazima tu kuna kitu. Nikamwambia my dear, acha kuniweka roho juu. Aniambia nini kinachoendelea huko? Mdomo koma, mie sitaki kuvunja ndoa za watu mie. Nikaona okay, acha nimtege. Ile niambie, nikamwambia mimi mbona mume wangu tuna migogoro kwa muda sasa. Haiwezi kuisha hivyo, hata usiwe na wasiwasi. Ha, kumbe. Basi ndo maana kuna dada mmoja vibonge bonge vinamuona anafagia hapa nje mpaka nje ya geti huku kila siku. Na huwa namuona anatoka na kurudi na mume wako. Unajua hapo moyo wangu ulifanya pa. Dada bonge sio yule dokta wake kweli? Jamani Bright kweli ndio ameamua kunilipizia kisasi kuishi na mwanamke nyumbani kwetu. Unajua nilishindwa hata kuendelea kusikiliza, nikakata ile simu, hasira zilikuwa zimenishika. Lakini nikakumbuka mimi nasali sana siku hizi. Nikaingia chumbani nikasali mno, nikamwomba Mungu anisaidie juu ya hili. Nilisali kwa muda mrefu mno, nikamaliza pale nikawa na amani sasa. Hivi mnaweza mkaamini sikumuuliza mume wangu wala nini. Wiki ilipita nikawa naendelea tu kumtizama mtoto huku nikiwa hata sijui nini hatima ya mimi pamoja na Bright. Hata mamake na Bright hakunitafuta wakati haikuwa kawaida yake. Nikajua okay, ashaoneshwa picha. Mama alinishauri nimtafute Bright, nikasema sawa.
Jioni fulani nikaona okay, acha nimpigie. Nilipiga simu ikaita ikakata, nikapiga tena ikaita akapokea. Nikamsalimia, hakujibu. Aliniambia tu unasemaje? Nikamwambia nimekupigia tuongee. Bila shaka barua umepata. Nikamwambia barua ya nini? Kwani hujapata barua ya kuitwa mahakamani kwa ajili ya taraka wewe? Ui, nye. Nilishtuka. Yewe. Bright anataka kunipa taraka. Mungu wangu. Yes, hello. I say, moyo uliniuma. Mambo ya taraka tena. Nikasema Bright, wewe unataka kunipa mimi taraka? Kwamba siwezi ama? Umeamua kuishi na dokta wako hapo ndani kwetu, bado umeona haitoshi, unataka kunipa taraka Bright? Bana wewe, hebu acha maneno yako bana ya kusadikika, sawa? Acha huo ujinga wa maneno yasiyokuwa na maana kabisa. Kama hujapata utapata hiyo barua. Unatakiwa uje mahakamani tupeane taraka ili kila mtu awe na uhuru na maisha yake na mahusiano yake anayopenda. Hapo Bright akakata simu. Mitumbo liliniuma mpaka nikakimbilia chooni. Sikuamini kama ndo tumefikia hii hatua. Yaani mimi na mume wangu, nyie, machozi yalinitoka. Mi kweli Nasri kweli kajua kunikomoa. Niliwaza nikaona hapana. Nikamtumia message Bright nikamweleza kwamba nini kilichotokea mpaka mimi nikapigwa zile picha, na nikamwambia mimi nimeokoka, niko tayari kwenda kuapa madhabahuni kwa sababu sijafanya kitu na Nasri. Zile message zilienda, akasoma lakini hakujibu. Nililia kusema ule ukweli. Nilimpenda sana Bright, sikutaka tuachane hivi. Sikutaka tuachane hivi na tuna watoto tayari. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Jamani, nilichanganyikiwa. Nikaona okay, bora niende kanisani kwa namna ambavyo nilivyochanganyikiwa. Nilivaa sandals tofauti tofauti, sikugundua, nikatoka mbio mbio mpaka kanisani. Na bahati nzuri nilimkuta mchungaji. Aliponiona alinisalimia tena kwa tabasamu tu, lakini mimi hapo machozi tena ndo alianza kunichuruzika. Mchungaji akasema, kuna nini mwanangu? Mbona unalia hivyo? Nikamwambia mume wangu anataka kunipa taraka mchungaji, na yote ni kwa sababu ya dhambi zangu. Mimi naenda kuachika. Naomba sana utulie tuongee, sawa? Nikamwambia baba, nashindwa mimi kutulia. Bado nampenda mume wangu sana mimi mchungaji, nampenda. Nyamaza kulia, nataka uniambie nini kimetokea na kwa nini mmefikia huko. Hapo ndo nikamsimulia kila kitu mchungaji. Mchungaji akasema, mwanangu, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Huyu kama ni wa kwako ni wa kwako tu, hata iwaje. Cha msingi, hebu funga maombi, mlilie Mungu wako na hili ataliweka sawa. Nikamwambia sawa, asante. Basi tukasali pale kisha tukaondoka. Nilirudi nyumbani nikiwa nina amani kidogo, japo bado nilikuwa naumia sana moyoni. Nilimtumia Bright message kumueleza kiasi gani nampenda na nikamwomba niamini, anielewe. Lakini message zilienda, alikaa kimya tena wala hata kujibu. Nilianza pale mfungo wangu, nilisali wiki nzima nikiombea ndoa yangu na mtoto wangu, tena kwa kufunga kavu kabisa. Unajua mpaka nilipungua, niliisha. Nikamaliza pale mfungo, lakini mwanaume hakunijali wala nini. Niliwaza nini nifanye? Wazo likanijia, mamake ndiye anayeweza kunisaidia kwenye hili. Lakini atanisaidiaje ikiwa hata yeye pia hanitafuti? Labda ashaambiwa ujinga wangu. Ngoja nimpigie Mage. Kwa hapo nilimpigia rafiki yangu nikamweleza, maana nilikuwa nawasiliana naye kuhusu mtoto, ila sikuwahi kumwambia kuhusu mambo ya Nasri. Mage akasema, ulianzaje nawe kumsikiliza yule mwanaume mwana Isaya yule? Ulianzaje shogangu? Lakini mambo ya waganga, mifano mingapi wewe ulikuwa unaona huku kwa majirani waliokuwa wanatumia uganga na mwishowe wanadhalilika? Kiukweli umenikwaza sana wewe. Nikamwambia Mage, najua nilikosea sana tu, na ndo maana naomba unisaidie, nifanye nini? Kwa namna unavyosema hizo picha zilizotumiwa ni mbaya. Namna hiyo ni ngumu sana ndugu yangu kwa mmeo kuweza kuamini. Na bora ingekuwa tu ni mwanaume mwingine, sasa ni ex wako tena aliyewahi kusumbua mahusiano. Mimi nafikiri ndugu yangu uende tu kwa mama yake kama ulivyoamua, vinginevyo atakuacha kweli huyo, na huna wa kumlaumu kwenye hilo. Nikasema kweli nitafanya hivyo. Akaniambia sawa, ila huyo Nasri hebu mtafutie funzo. Yaani hili lisipite tu hivi hivi. Sio mtu yule.
Ni mnyama kabisa, hafai. Mtu gani yuko tayari kuua mtoto wake jamani? Huyo hapana. Nikasema nataka nitengeneze ndoa yangu kwanza, alafu ndo mengine afuate. Akasema sawa. Basi tuliongea pale mengi, Mage akanitia sana moyo kusema la kweli. Nilipomalizana naye nikampigia bodaboda wangu Mbeya na nikamuomba amchunguze mume wangu kama ana mwanamke na mitoko yake, yani kila kitu. Kila kitu amchunguze. Akasema sawa, haina shida. Nikasema haswa nyumbani uchunguzi anaishi na nani? Akasema sawa. Nilimwambia mama mimi nasafiri naenda kwa mama mkwe. Mama akasema sawa, lakini kabla hujaenda mpigie simu labda hayupo. Nikasema nitamsubiri huko huko tu, ila simu simpigie. Mama akasema sawa mwanangu, sasa umepanga kwenda lini? Nikamwambia kesho mama. Mama akasema sawa. Nikamwambia mama, naomba huyo mtoto asitoke hata nje, maana yule mtu wa roho bado yuko mama. Mama akasema nitakuwa makini sana wala tusijali, mimi nikimwona tu sura yake namuitia mwizi. Nikasema safi sana, atajua yeye mwenyewe. Nikamwaga mamangu pale, nikaenda stendi kwa ajili sasa safari. Nilipata siti nzuri tu, nikapita pale Kariakoo. Nilipopita Kariakoo nilinunua pale vizije zawadi kama vitenge na vinginevyo, kisha nikaanza kurudi. Nikiwa nipo kwenye daladala, mama alinipigia simu ya kwamba niwahi, kuna ugeni wangu. Nikauliza ugeni gani? Akasema naomba uwahi utauona. Ui, moyo ulipasuka, nikajua ndo barua ya taraka imeshafika. Maskini ya Mungu, mimi nakwenda kuachika sasa rasmi na mwanaume wa maisha yangu nayempenda. Nikijikuta tunasema, ee Mungu, mbona nimekuomba toba na nimekuomba uiokoe ndoa yangu? Ulisema ninaposhindwa nikuite baba, nilikuita sana, mbona naenda kupewa taraka sasa? Nililia mno kwenye daladala mpaka mtu nilikuwa nimekaa naye siti moja akauliza kama ninaumwa. Nikamjibu ndio, akanipa pole. Basi nikashuka pale kituoni kwetu nikaanza kuelekea nyumbani huku natetemeka vibaya mno. Nilifika nikafungua kigeti, kisha mlango wa sebleni nikaingia. Ghafla nakutana na sura ambazo sikuzitegemea kuziona mahali hapa jamani. Kwanza nilihisi hasira sana kumwona Nasri. Walikuwa hapo na baba wawili hivi na wamama watatu wazima hivi, wawili ambao sikuwajua. Nilikumbuka kila kitu alichonifanyia mimi pamoja na mwanangu. Nasri, yani huyu ndiye sababu ya maisha yangu mimi kuyumba huyu. Anataka kunimaliza huyu, ni muuaji tena mwenye roho mbaya mno. Najuta kwanza kumfahamu kwenye maisha yangu huyu mkata tiketi. Muda wote nawaza nilikuwa tu nimesimama na mtizama tu huyu Nasri huku machozi yananitoka. Mama alinishika mkono akaniambia taratibu, jikaze tu asikilize. Mimi sikujibu kiukweli, sikujibu kitu, sikutaka kabisa kusikia wala hata kumuona Nasri machoni mwangu. Nilimchukia mno kwa matendo yake. Nilikaa zangu tu kimya. Mama akasema haya, mliokuwa mnamtaka mwanangu tayari naye ameshafika. Lakini namsubiri na ndugu yangu mwingine afike hapa, na pia nadhani anakaribia maana anasema yuko njiani. Wakasema sawa. Baada ya muda mfupi aliingia mchungaji na mjomba wangu. Moyo wangu ulipata amani kabisa. Mama akasema ndugu zangu wameshafika, sasa tunaweza tukaanza maongezi. Baba mmoja aliyekuwa amekuja pale na Nasri akakohoa ili kusafisha koo ili aweze kuongea. Lakini mchungaji alimkatisha pale akamwambia naomba tuombe, tujikabidhi sisi na maongezi yetu mikononi mwa Bwana, maana anasema mtumainie yeye katika mambo yenu yote na wala tusitegemee akili zetu sisi wenyewe. Naomba tufunike macho tuombe. Kwa kweli pale tulifumba macho, mchungaji alianza kuomba pale. Aliomba mno. Katikati ya maombi akaanza kukemea sasa. Alikemea mapepo, alikemea uchawi, alikemea ushirikina, alikemea huku na sisi tunasali mno. Aliposema amen tukafumbua macho, lakini mama mmoja aliyekuwa amekuja na Nasri hakuwepo pale sebleni. Nilimtizama mama, mama naye akanitazama, tukacheka. Mchungaji akasema Mungu ni mwema sana. Sasa tunaweza kuanza mazungumzo kwa maana ya kwamba tupo ndani ya uwepo wa Mungu. Yule baba akasema, asante. Sisi tumekuja kwa sababu ya huyu kijana hapa, nadhani mnamfahamu. Mjomba akasema hapana, sisi hatumfahamu huyo. Yule baba akasema kivipi wakati amewahi kuwa mme wa binti yenu? Mjomba akasema si binti yetu. Amewahi kuolewa ndoa moja tu, tena ya kihalali kanisani. Na hapo alipo ni mke wa mtu. Na mme wake tunamfahamu. Sasa huyu aliwahi kuwa mme wake kivipi? Labda kama mna utambulisho mwingine. Mjomba alipozungumza hayo, yule baba alimtazama Nasri na kisha akasema ana mtoto na binti yenu huyu, si ndio? Mjomba akasema sasa wewe unatuhoji sisi maswali. Kwa nini kilichowaleta hapa? Hebu nendeni moja kwa moja kwenye point. Kilichowaleta hapa, mambo ya kuzunguka zunguka sisi hatutaki bwana, tuna mambo mengi ya kufanya. Nasri akasema pale, baba mdogo, niliyokuambia nadhani Unajiona wewe mwenyewe. Hii familia mimi wananidharau sana hii mimi. Sababu tu sina maisha, nilikuwa mkata tiketi, lakini niliishi na huyu binti yao na mtoto naye mimi huyu binti yao. Na labda tu niseme ninachokitaka hapa ni haki ya mwanangu tu, ndio ninachokitaka. Nipewe mtoto wangu. Maana nampenda na kumjali, nahitaji anijue na anitambue mimi kama babake, maana sijawahi kuishi naye kwa sababu mamake ananitenga sana. Hivyo tumekuja hapa kumchukua mtoto. Mnajua mimi nilihisi hasira. Yaani nilihisi hasira kama mimi nikaa hapa. Mnafiki mbwa huyu. Nilinyanyuka pale nikaanza kutembea. Nasir akasema, Miranda, acha kiburi. Hapo wamekaa watu wazima, wewe unaenda wapi? Nikasema samani, wakubwa zangu nakuja, kuna kitu nafuata chumbani. Nilienda chumbani nikachukua pale ule mdoli aliyekuwa amemfunga funga Nasri na mahirizi yake. Nikarudi pale sebuleni nikakaa. Nikasema naomba kuongea. Kweli akaniruhusu. Nikasema Nasri, mtoto yupo unayemuulizia? Oh, Miranda, usitake kuleta vita hapa. Usitake kuleta vita kuvuta nikuvute hapa. Wewe hujui mtoto gani ninayemwongelea hapa? Mtoto niliyezaa na wewe, umjui wewe? Nikamwambia pole sana, hukujua. Au unajisaulisha kwamba mtoto alifariki? Nasri akashtuka, oh, unasemaje wewe? Nikamwambia unasema nini? Nikamrusha ule mdoli miguuni mwake. Nasir alishtuka. Nikamwambia Nasir, kama wewe ni mwanaume kweli, ongea ukweli, nini ulichokifanya kwa mwanangu hapa? Mbele ya wakubwa wetu waongea. Huwezi amini msikilizaji, Nasir alijifanya kushangaa huku akawa amemshika yule mdoli. Oh, mimi sijui nini unachokimaanisha. Nikamwambia oh, hujui eh? Basi nitasema mimi mwenyewe. Niliwasimulia kuhusu uchawi wa Nasri na kutaka kumua mtoto wangu, na vile kunidanganya kuhusu mganga feki, na hatimaye nikaishia sasa kupigwa picha na wakamtumia mume wangu, tena na maneno ya kashfa mengi tu alimwambia. Haya, nikamwambia mtoto yupo unayemtaka? Nasri akasema, oh, yaani unanitungia story sasa, ndio unanitungia story. Nikamwambia natunga mie. Mimi nina ushahidi wa picha na nitautoa mahakamani. Labda tu nikwambie, siku ile mliokuwa mnanikimbiza ni mimi ndio nilikuwa nakimbia. Na ndiye nilisikia kila kitu mkiongea na anko wako yule mganga feki juu ya mipango yenu michafu, na nilisikia kila kitu. Upo. Sasa hii tukutane mahakamani. Watakaoamuru kwamba umchukue mtoto ingali wanajua wewe ni muuaji, basi nitakuachia. Lakini hivi hivi no, siwezi. Hapo nilidanganya tu msikilizaji kuhusu kurekodi ili tu nimbane Nasri. Mimi siku ile hata simu sikuwa nayo. Nasri macho alimtoka, huku ndugu zake walikosa kabisa pozi, inaonyesha hawakujua hili. Babake mdogo akasema, Nasri, haya ni ya kweli. Mimi kusikia hivyo nikabonyeza rekodi pale ili nipate vizuri ushahidi. Nasri alikaa kimya. Babake mdogo akasema, umetuleta huku kutudhalilisha ama ni vipi? Sina kuuliza, ni ya kweli haya? Nasri akaanza pale kujitetea, mimi sikuwa nataka kumua mtoto, nilitaka tu kumkomoa tu mama yake, basi ndo nikaenda kwa mganga ili amlaze mtoto. Babake mdogo akasema, Nasri, wewe umelelewaje wewe? Na kuhusu ndoa yake? Mimi nimedharurika sana ba mdogo na hii familia tangia niko katika mahusiano na Miranda. Mamake mimi kwa kunipenda zaidi tu ya kunitukana, alikuwa anachukua pesa za huyo dokta huyo, mwishowe akaona tu amuuze binti yake ambaye yeye alinipenda mimi. Mwishowe kwa dharau nikarudishiwa mali yangu. Nilichekwa sana na watu. Sasa mimi ndo maana nikaona nimtumie picha tukiwa tunaoga ile dawa ili tu mume wake amwache. Nikamwambia Nasri, unachuma dhambi za bure Nasri, wewe mwanaume. Mimi niliachana na wewe kwa matatizo yako. Kwa nini leo uje useme sababu za uongo uongo hapa? Mimi siwezi kukupa mtoto Nasri, hata ufanye nini. Niko tayari kwa lolote, hata kumwaga damu. Mama akasema, nadhani mmesikia sasa. Wale waliokuja na Nasri wakasema tunaomba msamaha sana na asante, sisi tunaenda. Mama akasema sawa, ila we Nasri, kuzengea zengea hapa nyumbani kwangu sitaki. Nikija kukuona nitakuitia mwizi wa kupigwa kuue. Mjombangu akasema, alafu kingine we kijana, yule mtoto hana damu yako tu, ana damu zetu pia. Sasa we sisi hutujui. Nasema hivi, ole huyu mtoto aumwe hata kidole, utatubeba. Nasri hakujibu kitu, akatoka zao, tukabaki pale na mchungaji na mjomba. Wote walinipongeza sana ya kwamba nimekuwa na msimamo. Nilifarijika kwa pongezi zao. Mchungaji akasema hata leo walikuja na vitu, yule mama aliyeondoka alibeba madawa, wangewawekeeni humu ndani. Nikasema kweli mchungaji? Akasema ndio.
Na ndo maana nilisali kwa muda mrefu akaondoka, maana alikuwa anaenda kuumia na kudhalilika. Tukasema asante sana mchungaji. Mjomba akasema usije kuthubutu kumsikiliza tena yule mpuzi, hana jema. Nikamwambia nimekoma mjomba. Tulisali tena na kisha wakaaga na wakaondoka. Mama akasema haya, umeona wale washenzi walivyoloa mwanangu. Walikuja na mikwala eti wanataka mtoto bila hata kujua wewe unaujua uchafu wake. Ila umewaweza mwanangu, nimependa mno. Yule mjinga alitokwa na macho kama vile mjusi kabano na mlango wa choo. Nikacheka, nikamwambia mama, hebu tuache kumsema vibaya, tumwachie Mungu. Mama akasema anaboa bwana. Hai, ulipata hiyo tiketi? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo kesho mapema. Nikamwambia ndio mama. Haya basi sawa, hiyo ni nzuri mwanangu. Mimi nakutakia kila la heri. Na ikiwa ngumu basi tutafunga safari mimi na mjomba wako tumtafute mmeombea. Nikasema asante mama. Ila mama, nimejifunza mengi sana. Dunia ni elimu mwanangu. Dunia haina mwisho, kila siku tunajifunza. Kweli siku iliyofuata nilikwea pale basi safari ya kwa mkwe sasa. Njiani nilikuwa nawaza kweli nitakavyokutana naye itakuwaje, lakini nikasema nitapambana tu. Nilikuwa nasali kila muda. Safari ni ndefu sana. Nilifika siku inayofuata mida ya saa 7 za mchana. Nilichukua pale bajaji maana nilienda na watoto wa Bright sasa. Nilipelekwa mpaka kwa mama mkwe. Nilifika na shuka tu na vimizigo vyangu. Mara nikamwona mama kwa mbali yupo kwenye shamba la migomba. Mama alinitazama alafu akaendelea tu kukatakata pale migomba yake. Ui! Haya. Kuni lake hakupo tena kulikumbatia. Hapa itakuwa mama anajua kila kitu na ni wazi hanipendi tena kama mwanzo. Sasa nafanyaje kwenye hili ili nichomoke? Nye. Nilitamani hata kurudi. Lakini sasa ndo nishafika. Nikasema okay, acha nisogee. Nikiwa nasogea hivi alitoka wifi ndani, akaniona. Akasema wifi, wewe wifi, wifi huyo. Moyo wangu ulifurahi. Mara mama naye akashtuka, akasema wifi, wifi gani? Hapo mama alikuwa anaongea huko anakuja. Aliponikaribia akasema mwanangu Miranda ni wewe? Nikasema ndio mama, ni mimi. Walinikumbatia kwa furaha. Mama akasema ujue nimeona bajaji, nikajua wifi yako amerudi, alienda kufuata mbolea huku, kumbe ni wewe mwanangu. Macho ya uzee haya siku hizi sioni. Sioni mbali, walinipa miwani lakini nasahau kuvaa. Karibu mwanangu. Nikasema asante mama. Jamani nilijisikia raha na amani mno. Kumbe mama hajui, mbona kanilaki hivi? Nikapokelewa mizigo pale huku wanabeba na wakawa wanashangilia pale wajukuu. Tuliingia ndani tukakaa. Mama akasema pole na kuguza, na mtoto hali yake vipi? Nikasema anaona nafuu mama, sasa hivi nashukuru Mungu. Mungu ni mwema. Mimi mwenzako nilipoteza simu mwanangu huko shambani na namba zikaenda. Basi kila nikimuomba mme wako namba anasema tu anakutumia na kutumia hatumi. Wifi yako naye simu yake ilifunga maflash sijui nini, hana namba yako. Nilikuwa tu na masikitiko mno, sijui kwa nini Bright alikuwa hanipi namba yako. Ah mama, labda alikuwa yuko busy mama, si unajua tena kazi. Ah, labda. Sasa ngoja niwaandalie basi chakula muda huu ukaoge, wifi yako ameshakuandalia maji. Yeye ataogesha watoto sawa? Nikasema sawa, asante mama. Basi nilienda chumbani ninakolalaga mimi na Bright. Chumba kilikuwa kina picha yetu kubwa ya harusi. Nilitazama, nilikumbuka nilikotoka na Bright. Niliumia sana. Nilipanga leo hii hii nimwambie mama kila kitu. Basi nilioga pale nikamaliza. Wakati navaa simu yangu ikaita, nikacheki alikuwa ni mume wangu Bright. Sikuamini, leo ikanipigia. Mpaka nikajiuliza kuna nini? Sikujua, nikasema hapa ni furaha au nihuzunike? Nikapokea kuna tetemeka. Nikasema halo. Yeye kujibu kitu akasema tunasikia huko nyumbani kwa mama. Uwe, kaambiwa kumbe. Nikasema hapa sasa kifuatacho ni kufukuzwa kwao. Nikamwambia ndio. Okay, sasa huko fanya mambo yako yote, ishi utakavyo, lakini sitaki umwambie mama kuhusu uchafu wako. Sijui tumeelewana Miranda? Mimi sio mjinga, nilikuwa naweza kumwambia, tena sio tu kwa kumwambia na kumtumia pia mpaka na mapicha yako na mavideo ili ajionee, alafu ungeona kama ungeweza kukaribishwa hapo. Unanisikia? Sitaki umwambie mama au ndugu yangu yoyote kuhusu haya. Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Sasa mtu anataka kunipa talaka kivipi mama sijue? Nikajikaza nikamwambia Bright, kiukweli kama ni adhabu ulionipatia inatosha sana. Nimekueleza mara nyingi sana kilichotokea, lakini hutaki kunisikiliza. Imefikia hatua unaishi na mwanamke nyumbani kwetu. Mimi kabla sijaendelea kuongea akasema, hebu nitolee huo ujinga wako. Sijui unawazaga nini?
Yaani unajazwa na wajinga wenzako na wewe ulivyokuwa mjinga unajaa. Nimekuambia fanya lolote, sitaki mamangu ajue. Nikamwambia hutaki mama ajue kivipi Bright? Wakati unataka kunipa talaka. Ina maana kwamba utamficha mama kuhusu kunipa talaka Bright, si ndio? Kuhusu swala la namna kuweza kumwambia mama, mimi ndiye najua, nafikiri tumeelewana kwenye hilo. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo huwezi kunisamehe Bright kabisa kabisa. Yaani bado unataka kunipa talaka mimi? Siwezi kuishi na mwanamke ambaye simwamini. Kesho akiumwa mtu mwingine, ukakimbilia tena kwa mganga, ukiambiwa na huyo mganga ulale na mtu mwingine, utafanya hivyo, sio maana yake? Kiufupi siwezi kuishi na mwanamke mshirikina mimi. Ui, nye maneno yake yalinikonga, yalinichoma. Nikamwambia asante Bright, nasubiri hiyo talaka basi. Unipe kama ulivyosema. Nilivyosema tu hivyo, mara mlango wa chumbani ukafunguliwa. Aliingia mama mkwe akasema talaka? Talaka gani hapo unayoongelea? Mimi hapo mpaka nikaogopa, nikaangusha mpaka na simu. Mama akaiwai ile simu akaokota, akaitazama ilikuwa haijakatwa kumbe. Akaweka sikioni akasema we Bright mwanangu, wewe hujambo? Sijambo mama, shikamoo. Ehe, kuna nini? Mbona sielewi? Kwa nini mnaongelea mambo ya talaka? Ah, hamna mama, tulikuwa tunasimuliana tu mama, wala hata usijali. Oh. Ndio mama. Ah, sawa. Mama akakata ile simu akanigeukia akasema kuna nini mwanangu? Hebu niambie kila kitu. Hebu usinifiche, mimi ni mama yako. Nimesikia mengi, nilisimama hapo mlangoni. Msikilizaji, mimi hapo machozi yananijaa. Mama akaniambia usilie mwanangu, hebu jikaze naomba uniambie. Jamani, nilikuwa na ukakasi wa kumwambia mama ukweli, lakini nitafanyaje? Liwalo na liwe. Nikamwambia mama ukweli kabisa kabisa, na nikamuonesha mpaka video nilizorekodi walipokuja kudai mtoto na maongezi yote mama akayasikia. Mama alinitazama akasema kweli shetani yuko kazini. Yule kijana ni mtu hatari sana. Pole kwa yote aliyokukuta mwanangu. Nikamwambia asante mama. Lakini ulikosea sana. We masharti kama hayo jamani, hukutumia hata akili tu kusoma mchezo Miranda. Nikamwambia mama, nilijua mwanangu atapona. Sawa, mimi nitaongea na mume wako. Nitaongea kama mzazi. Na utarudi kwake. Sawa? Mengine najua unajua nini cha kufanya ili mume arudi kuwa kawaida, si ndio? Nikamwambia ndio mama. Ila nikuombe kitu. Nisije kusikia habari za waganga wala huyo kijana. Nikija kusikia Miranda sitokuelewa. Nikamwambia mama, mimi nimeokoka. Sawa, twende ukale. Nikasema asante. Nilikaa kwa mama hapo wiki kimya. Mama naye hakuwa ananiambia kitu na mimi nikawa naogopa kumuuliza. Niliona nimtafute bodaboda wangu anipe ripoti. Akapokea, nikamuuliza vipi huko? Akasema hakuna mwanamke ila tu anakunywa sana mshikaji. Nikasema dogo, niambie ukweli. Mimi kuna jirani hapo kasema kamuona mwanamke mnene hapo anafagia. Boda akaniambia sister, mimi mpaka nimegonga mpaka getini mara kadhaa siku tofauti tofauti. Haiwezekani. Nikasema kweli au? Akasema analewa sana siku hizi sister. Fanya tu urudi utampoteza huyu. Nikasema sawa. Kwa nikakata ile simu. Wiki ya pili ilipita, nipo kwa mama mkwe hapo naendelea tu kusali mno. Siku moja ilikuwa ni Jumapili, baada ya kutoka ibadani, mama akaniambia mwanangu jiandae basi urudi kwa mume wako. Nikasema mama ulishaongea naye? Akasema tayari. Anaringaringa lakini naamini kila kitu kitakuwa sawa. Nyinyi ni wanandoa. Japo inaonyesha alichukia sana mwenzako na ana haki ya kuchukia. Nikamwambia ni kweli mama, nilikosea pakubwa sana. Ukayarekebishe kwa vitendo sasa. Nikamwambia sawa mama, asante mno. Kwa hiyo nilijiandaa, nikakaa kama siku mbili mbele safari ndipo ikaanza. Nilifika kesho yake nikachukua pale usafiri mpaka nyumbani. Sikuona haja ya kumpigia Bright, sababu hata nikifika funguo sinayo. Nitajifungulia tu na kisha nitaingia. Basi tulifika nyumbani, nikashusha pale mizigo, nikamlipa yule dereva taxi. Muda huo ni majira jioni hivi. Akaondoka zake, nikafungua pale kufuli la geti, funguo likawa lifunguki. Ha, nilichoka. Nikajaribu funguo kadhaa, hola. Ui, nafanyaje sasa? Nikampigia Bright, akapokea, akasema unasemaje? Nikamwambia niko hapa nyumbani, naona ulibadilisha kufuli, naomba uje utufungulie. Sipo mimi, nimesafiri mimi. Nikamwambia Bright, kwa watoto wako watalala hapa nje, si ndio? Alikwambia uje bila taarifa ni nani? Hujui kama mimi ni mtumishi na huwa ninasafiri? Au ndo ulikuja kunifumania? Haya sasa, fikiria wewe sasa cha kufanya. Mimi sitaki watoto wangu wapate shida mimi kwa sababu ya upumbavu wako huo. Nikamwambia Bright, mimi sina pesa kabisa hapa, nafanyaje? Nyie, Bright alinikatia simu. Jamani, nilikwazika. Huyu mtu hapendi hata watoto wake au ni nini? Nikaona okay, acha nimpigie Mage. Nikampigia nikamuelezea Mage. Mage akasema basi itabidi uje huku, ila vumilia kidogo nifike, maana mimi nilikuwa nimetoka, nipo huku msibani, kuna jirani Alifiwa Kutukuyu, nilimsindikiza na ndo narudi. Nikasema sawa dia, asante. Nilipokata tu simu, bodaboda akawa anafika, akanisalimia na kisha akasema nimetumwa funguo hizi. Nikamwambia umetumwa na nani? Akasema na Dr. mme wako. Nikatabasamu kwanza na kisha nikamwambia asante. Yeye yuko wapi? Akasema hospitali yupo. Nikamwambia okay sawa, asanteni. Kwani nikasemaje wakati anakupa? Boda akasema alisema tu peleka huu funguo home utamkuta wife. Fanya haraka, yuko nje na watoto. Hapo mimi nikatabasamu, kumbe anajali eh. Nyie nilishukuru. Tukafungua geti nikaingiza mizigo, lakini kuanzia uwanjani nyumba ni chafu. Yaani kama vile tulihama. Nikafungua ndani napo pia pachafu mno, vumbi, yani kama vile hatupo. Nikaona okay, niwaveshe wanangu masweta, nikachukua pale funguo za gari yangu nikaweka kwenye gari, huku nikiwa nimeacha madirisha ya gari yote yawe wazi. Kidogo hewa iingie ili mimi sasa nifanye usafi wa nyumba, watoto wasije kuumwa mafua. Kwa nilianza pale kufanya usafi sasa. Mara akaja yule bodaboda na mizigo. Akasema nimeagizwa nilete vyakula. Nikamwambia okay asante. Akasema na pesa hii. Nikamwambia asante. Yule boda akaondoka. Kwa pale nilifanya usafi nyumba nzima. Nilipomaliza nikaandaa samaki, kuku, nikapika wali, nikatoka pale kufagia uwanja sasa nje, nikaweka na mpira, nikamwagilia pale majani majani nini kwenye nyasi na maua. Naona Bright huwa hakuwa na huo muda. Nilimaliza pale kupika, ndo nikachukua pale wanangu sasa, na walikuwa wamelala fofofo, nikawaamsha, nikawalisha pale na kisha nikawalaza. Mimi nikaoga sasa na kisha nikakaa kwa ajili ya kumsubiri mme. Muda huo ni usiku sasa, ilikuwa ni majira ya saa 4. Nilikaa mpaka saa 6 lakini mme hakurudi. Nikaenda zangu chumbani kwetu, nikasali, nikalala tena, nikalala mtupu kabisa. Nikiwa ndo napitiwa na usingizi, nikasikia geti linafunguliwa. Nikaenda kutizama dirishani, ni yeye. Nikarudi kulala. Nikalalia tumbo, nikawa nimemsusia kumzigo mtako huo. Nikamsikia pale anafungua mlango wa ndani. Mara vyombo vinafika vinasikika, nikajua anakula. Alipomaliza akaenda chumbani kwa watoto, akawatizama naona, ndo nikamsikia anakuja sasa kwangu. Nilijikausha kimya kama vile nimelala fofofo. Akafungua mlango taratibu akaingia, lakini akaganda pale. Mimi nikajua tu hapana nicheki. Basi na mimi nikajikoholesha huku makusudi kuna mtikisia kalio langu. Bright alisimama kwa muda na kisha akatoa nguo akaenda bafuni. Akaoga akaja pale kitandani kimya, akageukia upande mwingine. Basi na mimi nikajigeuzia, nikamgusisha tako langu lile makusudi. Bright akashusha pumzi na kisha akanipiga kibao cha makalioni. Akasema wewe, hebu lala vizuri bwana, kitanda cha wawili, kosocha kwako peke yako. Mimi hapo nikajichekea, nikajifanya kama vile nasema samahani mume wangu, umerudi muda mrefu eh? Hebu lala bwana. Nimekumisi mume wangu. Miranda, usitake nihame chumba. Umenimisi nini? Wewe una bwana wako wewe. Mimi sikutaka kumjibu kitu. Nikachukua tu ile video ya kikao nikamwekea pale, nikaweka na simu kifuani mwake. Kisha mimi nikatoka. Nilienda sebuleni kwa utupu kabisa nikakaa. Naona aliangalia, sijui aliwaza nini. Na hisi aliwaza niko wapi, akatoka naye akaja sebuleni. Akasema umechanganyikiwa siku hizi. Unatokaje na hauna nguo, upo mtupu? Chumbani watoto wakiamka je? Nikamwambia Bright nimechoka mimi. Najua nilikosea lakini unaniadhibu mno Bright. Wewe unanijua mimi vizuri. Najua nilikosea lakini unanitesa mno. Wewe unateseka. Si ulisema unasubiri talaka wewe ama? Au ndio umeifuata? Kama unanipa basi nipe tu nijue moja. Nyanyuka hapo nenda chumbani. Mimi sinyanyuki. Miranda usijaribu, nina hasira na wewe. Nisije nikakupasua. Mimi kusikia hivyo nikanyuka mwenyewe huyo chumbani. Akaja akasema lala. Umechoka na safari. Mimi kiukweli msikilizaji nilimisi Dudu. Sikutaka kulala hivi hivi, nikamwambia sawa. Si wewe huna hamu, ulikuwa unaishi na mtu wako ndo maana mimi unaniona kama vile wa nini. Shida yako ni nini? Shida yako ni hii tu, si ndo maana yake? Aya njoo. Hapo alinivuta akaanza kuninyonya kila mahali. Yeye akidhani ananikomoa. Kumbe hehe, nilipewa penzi tamu mno. Siku hiyo, yani tunapumzika kidogo, tunaliamsha mpaka kuna kucha. Niliamka kupikia watoto pale na mme wangu pia. Mme naye pale akaamka, akakuta mimi nipo jikoni. Akaja akasema unapika nini? Nikamjibu. Akasema yule fala wako akirudia tena kunifanyia huu ujinga, nitamfanya hanisi kwanza kabla hata sijamuondoa duniani. Nimemwambia na ninakwambia na wewe umsisitize akae mbali na maisha yetu. Hapo mimi hata kabla sijajibu simu yangu iliita. Mume wangu alichukua haraka sana na vile namba nyingine akapokea akaweka loudspeaker. Akasema halo. Upande wa pili ukasema naongea na Miranda. Ndio, ni mimi mume wake.
Naomba mwambie Nasri amepata ajali, amefariki usiku wa kuamkia leo. Uwe, nyie nilishtuka. Bright naye alishtuka, akajikaza akasema poleni sana. Asante. Hivyo msiba upo kwa Mbeya. Jamani, hapo mimi sikuamini kabisa, sikuweza kuongea kitu hata. Nasri nyie pamoja na yote aliyoyafanya hakustahili kufa mapema hivi, na alipaswa akae aone uchungu wa dunia jamani. Nilihuzunika mno. Mume wangu akauliza, kwa hiyo utafanyaje? Nikamwambia hata sijui. Nenda msibani. Kwa hali tuliokuwa nayo mume wangu wala hata siendi. Simpendi yule jamaa, lakini kifo ni mbaya. Hapo nilimpigia mama simu, naye akasema hakuna kwenda kwa msibani. Nikasema sawa. Nilimjuza Mage, naye akasema kaambiwa na aliyezaa na Nasri, na akasema ataenda msibani akahakikishe. Kweli bwana, Nasri alifariki dunia. Aliacha watoto sijui 7. Mama tofauti tofauti unaambiwa. Hakuwa na nyumba wala hata kibanda. Mtaji kilikuwa kiuno chake. Mume wangu alinisamehe kwa tulianza upya, ndoa ikawa ina furaha mno, asikwambie mtu. Nilizaa watoto wengine wawili, tukawa full house sasa. Sikuwahi kusikia habari za Dr. Bonge na mimba yake, sijui hata iliyayuka au ilikuwaje, aka sijui. Mpenda Firigisi naye sikuwahi kumsikiaga tena Freddy. Sijui alikufa au yuko hai, I don't know. Nilikuwa busy mwenyewe na ndoa yangu na familia yangu tu. Japo nimepitia mengi, lakini Mungu hakuniacha. Hivyo nikawa nasali mno. Mimi nikamvuta na mume wangu tukawa Wakristo safi kabisa, tunaishi na familia yetu kwa kumtegemea Mungu pekee. Na mpaka hapo ndo mwisho wa hii simulizi.
Haya, bora simulizi ilikuwa tamu kweli kweli ya Mkata Ticket, eh? Mzigo kutoka kwake Lisawala. Tukutane kwa wakati mwingine. Mimi naitwa Uncle J. Mpaka kufika hapo niseme asante kwa kunisikiliza na kwa heri. Bye bye.